Nimefurahi sana kuona ushiriki mkubwa wa sekta binafsi katika tukio hili, lakini pia nimefurahi kuona wabia wenu kutoka wizara mbalimbali wakiwakilishwa na mawaziri kutoka Tanzania bara na Zanzibar.
Kwa heshima kubwa utufikishie salamu zetu za sekta binafsi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sekta binafsi tunamshukuru sana.
One of the biggest sponsor of this activity. Ladies and gentlemen, please put together for Salah Mohammed of GSM Group. We are honored. Let's have a fantastic event this evening. Let's celebrate the Tanzania private sector in 2022 and look forward to 2023. Karibuni sana. That we be upstanding, please, as we welcome the Vice President of the United Republic of Tanzania. Makofi mengi sana tafadhali, put your hands together. And I would like to say, wakina mama wanastahili pongezi sana. Hebu niwaone ndani wa ukumbi. Could you please stand? Wakina mama wote, please stand. Na leo tuko na mwenyekiti wetu na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kijaji, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. I could mention so many names in the room. Hebu nione mikono yenu tafadhali juu namna hii. Wakina mama wote. We want to begin today with a very special acknowledgement to all of you ladies. Msikae. Na kuona hapa Ommy Dimpoz. Si uliwahi kuimba kuhusu mama? 1 2 1 2, Ommy Dimpoz mic. Nimekuandalia microphone maalum. Jamani wakina mama, tumpigie makofi kijana mwanaume ambaye anaifahamu thamani ya mama. Ommy Dimpoz, ladies and gentlemen. Wakina mama, make sure mnamtuza sana. Twende, twende, twende Ommy. Twende, twende, twende Ommy. Twende. This is my great opening. Nimekuona nikajua tutaanza hivi. Tumpigie makofi tena.
Wow.
Vigelegele basi, vigelegele tafadhali. Ommy, karibu bwana.
Mama, oh mama, mama, oh mama, nani kama mama?
Let's sing along.
Oya, nani kama mama? Heshima kwa mama. Haya kina mama, naomba wote tufurahie. Mama, oh mama, mama, oh mama, nani kama mama? Oya, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso mlonibeba miezi mitisa tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini?
Heshima kwa mama,
Oh ma, jamani tuje mbele.
Uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini?
Mama ye, Mama Samia, mama,
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama?
mama ye, oh mama, mama, mama,
Nani kama mama?
oh mama, mama,
Nani kama mama?
Mama Angelina, mama.
Nani kama mama?
Mheshimiwa mgeni rasmi, umewaona kina mama walivyopendeza.
Hello mama, hii ni kwako mama, si
Nimekukumbuka sana mama, mama, usiku na mchana. Ai, nakuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ulinifundisha vyema, si nakuombea upumzike salama. Matatizo ya dunia mama ninayapitia, yale ulonihusia.
Ya kweli mama,
Matatizo ya dunia mama ninayapitia, yale ulonihusia mama.
Hey, mama, malezi ya mama, elimu ya mama, haina ada
Mama, mama, wala cheti ila ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Nikikumbuka zamani nilivyokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi.
Huwezi kukubali, niwe macho usiku,
Huwezi. Na fumba macho yako.
Mapenzi ya mama, kwa mtoto wake, haina mfano.
Mama, mama, Hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend na yazidi hata robo. Nikikumbuka zamani nilivyokuwa mtoto, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi.
Mola wasaidie
Wakina mama wote wape maisha marefu.
Nani kama mama, mama ni mama,
Mama, mama, mama ni mama ye.
siwezi kuyalipa. Mama, mama,
Vigelegele kwa Mama Samia.
Nasema mama ni mama, nani kama mama, mama ni mama,
We, mmependeza sana.
Mama ni mama. We.
Hey. Hongereni sana kina mama, mmependeza sana.
Mama,
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nani kama mama?
Mheshimiwa, naomba tuwajoini kina mama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi unajua Mkigoma mwenzio. Haya, tuwaimbie tena mama mara ya mwisho.
And so I wish to welcome you all to the Tanzania Private Sector Day 2022. On a single day over the year, we reflect back with perspective, with nostalgia, and sometimes maybe with a little melancholy as we note that it might have been a bit challenging to recover. COVID-19 was a major reality for 2 years before, but right now, with the proper steps and measures taken by the Sixth Phase government, we are on our way to a great recovery in the East African region, within Africa itself, and indeed the world agrees that Tanzania is on its way up. And this is because, in part or in whole, the private sector is playing its resilient part. And so today, as we are joined with great honor by His Excellency Dr. Philip Isdor Mpango, the Vice President of the United Republic of Tanzania, sitting next to him, the Honorable Ashatu Kijaji, Member of Parliament and also Minister for Investment, Industry and Trade. May I please also acknowledge the chairperson of the Tanzania Private Sector Foundation, Mama Angelina Ngalula, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, please stand and be acknowledged. Mabibi na bwana, let's put our hands together. Livestock and Fisheries Minister, and representing the private sector in a major way today, being one of the biggest sponsor of this activity. Ladies and gentlemen, please put together for Salah Mohammed of GSM Group. We are honored to have you on board as one of our major sponsors. Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners, Honorable ministers, deputy ministers, some have acknowledged by off the cuff, honorable regional commissioners, honorable members of parliament, the government heads and heads of institutions here today, our development partners, key to our development and key to our alliances, our partners, our esteemed sponsors, platinum, gold, silver, and bronze, you're all treasured this evening. And so it's my great pleasure for welcome remarks and introductions, Mr. Paul Makanza, Vice Chairperson, TPSF. Please join me on stage. Ladies and gentlemen, your hands to youth and vigor in Tanzania.
Asante sana Taji. Mheshimiwa Dr. Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mwenyekiti wa TPSF Bi Angelina Ngalula, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na mabalozi, Secretariat ya samani, kumradhi, bodi ya TPSF na viongozi wote wa jumuiya za private sector, mabibi na mabwana. Kabla sijakaribisha, naomba kwanza nitoe shukrani za pekee sana kwa wafadhili wetu wakuu. Kwanza nianze na GSM, mfadhili wetu mkubwa. Naomba pia kuwashukuru Bravo na Agricom, Kilimanjaro Cables, Yapi, Merkezi, GGM na wengine wote waliochangia katika shughuli hii. Naomba vile vile kuwatambua wadau wetu UBG, AmCham, TWCC, TCCIA, CTI na wengine wengi. Baada ya kusema hapo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi nzima ya TPSF naomba kuchukua fursa hii kukaribisha sana kwenye hafla yetu hii ya leo, hafla ambayo tunasherehekea mafanikio ya sekta binafsi chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Doctor. Siku ya leo vile vile tungependa vile vile kutoa shukrani kama sekta binafsi kwa serikali kwa mambo yote ambayo yamefanyika katika miaka miwili iliyopita katika kuboresha mazingira ya biashara, kufungua fursa na mengi mengineyo. Ni kwamba saa nyingine tunasahau kwamba mengi yanafanyika na ni vyema tukatambua na kutoa shukrani. Siku ya leo vile vile tutakuwa tunawatambua wenzetu kwenye sekta binafsi ambao wamekuwa ni mfano wa kuigwa na vile vile watakuwa wanapokea zawadi kama utambulisho wa mifano ama uongozi katika sekta binafsi. Kazi yangu kusema kweli ni fupi, ni kuwakaribisha nyote na natumaini hafla kama hii haitakuwa ya kwanza, tutakuwa kila mwaka tutakuwa na hafla kama hii, na nategemea kwamba kila mwaka tunavyozidi kwenda basi wenzetu wengi katika sekta binafsi watajumuika nasi. Bila kuchukua muda mrefu, karibuni, asanteni na ninawatakia sherehe njema. Asanteni sana.
Nakushukuru sana kwa maelezo yako mazuri, makamu mwenyekiti. Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni furaha yangu kubwa sana kumkaribisha mwenyekiti wa TPSF aweze kutoa neno lake. Mabibi na bwana, Mheshimiwa Angelina Ngalula anastahili makofi yetu mengi sana ya heshima mpaka afike katika jukwaa hili hapa. Katika kipindi chako, sekta binafsi kibiashara imeonyesha kukua, kuwa thabiti, kuhimili mikiki na kwa hakika kabisa kuchangamka sana, kutokana na kwamba haipiti siku hapa nchini Tanzania kuna kikao cha kuongeza uwekezaji nchini Tanzania. Karibu sana Mbowe, na fahari sana kuzungumza katika hadhira hii jioni ya leo.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wetu wa Afya. Natambua pia Dr. Gwajima ameambatana na Mr. Gwajima. Naomba usimame. Huyu ndiye shemeji yetu. Waheshimiwa mabalozi, wadau wetu wa maendeleo, natambua uwepo wa wadau wote wa maendeleo wakiwakilishwa na Trademark East Africa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa taasisi za sekta binafsi na sekta ya umma. Nimemuona kakaangu Masanja Kadogosa, naomba usimame. Wakurugenzi wa bodi ya taasisi ya sekta binafsi TPSF, naomba msimame popote pale mlipo, Mheshimiwa mgeni rasmi awaone. Jumuiya za wafanyabiashara mbalimbali wa ndani na nje, leo tuna jumuiya ya wafanyabiashara wa Uturuki wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni makamu wa mwenyekiti wa Yapi Merkezi. Popote mlipo msimame. Lakini pia tuna wenzetu wa China Chamber of Commerce in Tanzania, tuna wenzetu wa makampuni ya Ulaya, makampuni ya India, tunao viongozi wa Tanzania Chamber of Commerce TCCIA, viongozi wa wanawake kupitia TWCC mwenyekiti wake, tunao uongozi wa wamachinga, tuna uongozi wa Baraza la Kilimo la Taifa ACT, tuna viongozi wa vijana kupitia shirikisho lao la TSA, Tanzania Startup Association. Nimemwona mwenyekiti na makamu. Wadhamini wetu wakuu, kampuni ya GSM Group ambayo imewakilishwa na mkurugenzi wake Bwana Salah Mohamed. Secretariat ya TPSF na kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Naomba kamati msimame. Kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi naomba msimame ili mgeni rasmi aweze kuwatambua. Wafanya biashara wote ambao wamehudhuria hapa, tunawakaribisha sana. Karibuni sana waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla ambao mmefika hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunakushukuru sana, na nichukue fursa hii kwa niaba ya Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania ambayo inajumuisha jumuiya ya wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje. Umetenga muda wako ndani ya kipindi kifupi sana kuwa nasi, na tunamshukuru kipekee waziri wetu Dr. Ashatu Kijaji, naomba mpigie makofi. Tumemsumbua sana kwa kweli, tumemsumbua, tunaomba atuwie radhi. Kwenye biashara kunakuwa na michanganyiko mingi, biashara za kila aina. Kwa hiyo tunaomba utuvumilie na utusamehe kwa usumbufu wote ambao tumeusababisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi katika siku ya leo ambayo tunasherehekea na kutambua mafanikio ya sekta binafsi katika kipindi cha awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku hii ya sekta binafsi imeanzishwa rasmi kwa malengo makubwa yafuatayo. Lengo la kwanza ni kuainisha mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Lakini jambo la pili ni kutambua mchango wa serikali katika kuweka mazingira bora ya uwekezaji. Shughuli hii pia itaangazia wenzetu katika sekta ya binafsi na sekta ya umma ambao wamefanya vizuri, zile taasisi ambazo sisi kama sekta binafsi tunaona zimetuhudumia na zimetupa huduma bora. Tumeona ni lazima badala ya kulalamika kila siku, ifike wakati tutambue mchango wa taasisi ambazo zimeonyesha ushirikiano wa hali ya juu na sisi wafanyabiashara. Lakini pia siku hii ya leo kumradhi, ni maalum kwa wafanyabiashara pamoja na wenzetu ambao tumewaalika kutoka taasisi ya umma kukutana na kunetwork na kubadilishana mawazo na mambo mbalimbali. Lakini wafanyabiashara kwa wafanyabiashara pia kukutana angalau mara moja kwa mwaka, wafanyabiashara kutoka sekta mbalimbali wanakutana, wanajadili, wanazungumza mambo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, vita vya Ukraine na Urusi vimeendelea kudumaza uchumi ambao ulikuwa unafufuka kutoka kwenye janga la Uviko 19. Hii imesababisha ongezeko la bei kwa bidhaa muhimu na kuzidisha maradufu mfumuko wa bei. Lakini pia umeathiri mnyororo wa usafirishaji hapa duniani na nchi nyingi zimeathirika. Lakini pamoja na changamoto hizo, sekta binafsi inaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mageuzi makubwa katika kipindi cha miaka miwili. Leo sekta binafsi kupitia jumuiya zake zote zimejumuika hapa kuiangazia mafanikio hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu kwa ufupi sana niyataje mafanikio hayo kwa kifupi. Kumekuwepo na ukuaji wa uchumi katika kipindi cha miaka miwili. Tumeshuhudia ukuaji wa uchumi licha ya changamoto za Uviko 19 na vita vya Urusi. Lakini katika kipindi hiki hiki cha miaka miwili tumeshuhudia udhibiti mzuri wa mfumuko wa bei. Nafikiri wengi wataona kwamba na wanatambua nchi za wenzetu zinapitia katika kipindi kigumu sana, zikiwemo hata nchi jirani na Tanzania zinapitia katika wakati mgumu sana wa mfumuko wa bei. Kwa hiyo sisi tuko katika hali nzuri na tunaipongeza serikali kwa kuweza kuweka nguvu na kufanikisha jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka hii miwili tumeshuhudia uboreshwaji wa mazingira bora ya biashara, na si bora tu, bali mazingira yanayotabirika na yanayotoa hakikisho kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje kuwekeza Tanzania. Na wawekezaji wengi sasa wamevutiwa kuwekeza Tanzania kwa ajili ya masoko ya kikanda na masoko ya Afrika nzima. Katika kipindi cha miaka miwili tumeshuhudia kuimarika kwa mahusiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, na kumekuwepo na ushirikishwaji wa pamoja katika uboreshwaji wa sera mbalimbali ambazo zimechochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka miwili chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia vikwazo vya biashara katika masoko ya kikanda vinaondolewa na masoko makubwa ya kimataifa yakifunguliwa, likiwemo soko la eneo huru la biashara Afrika, hivyo kufungua fursa kubwa ya uzalishaji na biashara kikanda na kimataifa katika sekta nyingi, na sekta mojawapo ambayo imefaidika sana ni sekta ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki tumeshuhudia kuimarika kwa sekta ya utalii, na kipekee kabisa tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya rebranding Tanzania kupitia Royal Tour. Kazi hii aliifanya katika kipindi kigumu ambapo nchi ilikuwa inapitia katika janga kubwa la Uviko 19, lakini aliweza kusafiri kwenda sehemu mbalimbali za nchi yetu mpaka alifika kwenye machimbo ya Tanzanite kule Arusha. Kwa kweli kipekee tunamshukuru sana, kwani sekta hii sasa imeboreka na Imeweza kuvutia watalii wengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka miwili tumeshuhudia wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga wakiwezeshwa kwa kupatiwa maeneo ya kufanyia biashara nchi nzima na wakulima wakipatiwa ruzuku, lakini mabenki yakishusha riba za mikopo kwenye sekta ya kilimo. Tumeshuhudia masoko yakipatikana na bajeti ya kilimo ikiongezwa mara 4. Lakini tumeshuhudia biashara ndogo ndogo na za kati za akina mama, na ndio maana leo naona akina mama wengi wako hapa. Hii ni kutokana na mambo mazuri ambayo wameyaona katika kipindi hiki na wamekuja kwa wingi ili kuweza kufurahia na kusherehekea mafanikio hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ni mengi na muda ni mchache. Naomba utufikishie kwa niaba ya wafanyabiashara wote kwa heshima kubwa, utufikishie salamu zetu za sekta binafsi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sekta binafsi tunamshukuru sana kupitia serikali yake ya awamu ya 6 kwa kutuwezesha, kwa kututengenezea mazingira mazuri ya biashara, mazingira mazuri yenye haki katika ufanyaji biashara. Tutaendelea kuchapa kazi, kulipa kodi na kushirikiana na serikali ya awamu ya 6 katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kwa heshima na ruhusa yako, kuna dokumentari fupi kutoka kwenye jumuiya ya wafanyabiashara tuweze kuileta kwako ili uweze kusikia zaidi kutoka kwa wafanyabiashara hawa. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa mkiongozwa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Kijaji, na pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Ndaki, wabunge mlioko ukumbini hapa, viongozi wengine waandamizi wa serikali. Pia natambua uwepo mwenyekiti wa bodi ya TPSF Bi Angelina Ngalula, wanachama mahiri wa TPSF, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Naomba nitangulie kwa kuwasalimu kwa salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Turudie tena, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuiona siku hii njema ya leo yenye furaha, hasa sisi kwa wanachama wa TPSF. Napenda pia nitoe pongezi nyingi za dhati kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutunukiwa shahada ya uzamivu aliyopata hivi karibuni. Siku ya leo tunasherehekea mafanikio ya mwaka 21-22 ya sekta binafsi Tanzania. Na sisi kama GSM Group tukiwa wanachama mahiri Na wadau wa mstari wa mbele wa TPSF, tunayo mengi sana kusherehekea siku hii ya leo. Mafanikio haya yasingewezekana bila ya uongozi thabiti, uongozi sikivu wa Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla, kwani wao wameweza kufungulia milango ya uchumi kwa sisi wawekezaji wa ndani na pia kwa wawekezaji wa kutoka nje ya nchi. Hali hii imepelekea kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta mbalimbali na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi, ongezeko la ajira nchini na mapato ya serikali kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, GSM Group tunafanya biashara katika sekta mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika nchi ambazo sisi tunafanya shughuli zetu, ukiachia mbali Tanzania, ni pamoja na Kenya, Zambia, DRC, Afrika Kusini, China, Dubai, Mozambique, Rwanda na Burundi. Biashara zetu zimegawanyika katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za usafirishaji, yani logistics, bidhaa za chuma na ujenzi, bidhaa zinazohusu mavazi, samani za majumbani na maofisini, vifaa mbalimbali na pamoja na bidhaa za vyakula. Kwa kutambua umuhimu wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania na mchango wa serikali yetu kwa ujumla, GSM Group tuna mengi ya kufurahia siku ya leo. Katika kipindi cha mwaka 21-22 tumefanikiwa kuongeza bidhaa katika sekta ya mavazi na michezo na kupanua biashara zetu katika sekta ya vyakula pamoja na vipuri vya magari. Sote sisi mashahidi kwamba bandari ya Dar es Salaam ni moja ya bandari kubwa sana hapa Afrika. Uboreshwaji wa huduma za bandarini unaofanywa na serikali ya awamu ya sita imetupa sisi GSM Group faida mahususi. GSM kupitia kampuni yake tanzu ya usafirishaji ijulikanayo kwa jina la Galco imepata mafanikio makubwa sana kupitia bandari hii ya Dar es Salaam. Pia idadi ya wafanyabiashara wanaoweza kusafirisha mizigo yao kupitia bandari hii imeongezeka kwenda nchi za jirani. Na sisi kama Galco, kampuni tanzu ya GSM Group, tumepata wigo mkubwa wa kufanya biashara, kwani tunabeba mizigo ya ndani ya nchi na pia tunapeleka mizigo ya wateja wetu katika nchi nilizozitaja za jirani na Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, hatutakuwa waungwana kama tukisema safari yetu mwaka 2021 haikuwa na changamoto zozote zile. La hasha. Mnamo mwezi wa tatu mwaka huu, moja ya kiwanda chetu cha uzalishaji wa magodoro pale Mwenge kilipata hitilafu na hivyo kuteketea katika ajali ya moto. Tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, kwani wao kwa kutumia idara zao mbalimbali, idara za serikali mbalimbali ikiwemo zimamoto, idara ya polisi na kadhalika, walikuja kutushika mkono, wakawa na sisi bega kwa bega katika shughuli nzima za uokoaji mali na uokoaji maisha ya wafanyakazi. Tunashukuru sana serikali kwa kuwa kutujali na kuja kutupa pole na kushika mkono katika majanga hayo ambayo yalitokea. GSM Group imekuwa pia mstari wa mbele katika sekta ya michezo na burudani. Moja ya mafanikio yetu katika mwaka unaoisha 21-22 ni kuwa tumekuwa sehemu chanya katika kuboresha michezo nchini, hasa mchezo wa mpira wa mguu kama wote mnavyofahamu. Tumewekeza sana katika timu zifuatazo, nitazitaja chache. Mojawapo ambayo ni kinara, tumewekeza katika timu ya Young Africans Sports Club ama Yanga wananchi. Uwekezaji wetu pamoja na juhudi zingine za wanayanga zimetuwezesha kutwaa ubingwa wa soka nchini mwaka 2021-22 na ikaletea rekodi ya unbeaten run ambayo inafanana only na Arsenal in England ya mechi 49 unbeaten. Lakini pia tunawekeza katika timu za Coastal Union Tanga, Wagosi wa Kaya, na Namungo Football Club, na sasa tunasaidia pia Singida Big Stars kutoka Singida. Tunaamini kwamba katika uwekezaji katika michezo unaleta tija na ajira kwa vijana, lakini pia taifa lenye furaha, taifa lenye maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, GSM Group inapenda kuwahakikishia Watanzania wote kuwa tunakwenda sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha kuwa tunaendelea kuweka uwekezaji mwingi zaidi hapa nchini katika sekta mbalimbali. Yapo mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi sasa hivi Na mtaona matunda yake katika kipindi cha miezi 6 12 ijayo. Na kwa kumalizia, wananchi wenzangu, serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ina upiga mwingi, inafanya kama Mayele wa Yanga, inafanya namna hii, inapiga kichwa mara tatu, inatetewa mara tatu. Asante kwa kusikiliza.
Tupige makofi kwa platinum sponsors wetu, asanteni sana Group of Companies za GSM. Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kazi hii kwa upande wa sekta binafsi, uwekezaji, viwanda na biashara, nayo Mheshimiwa Ashatu. Naomba tupige makofi mengi sana mama yetu anapokuja hapa jukwani kwa heshima zote. Mheshimiwa, mabibi na mabwana, makofi, makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri wetu anakuja sasa kutuhutubia. Atakuwa na heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi kuhutubia naye, na baada ya hapo tuna tuzo hapa jukwani.
Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kwa pamoja jioni hii ya leo ambayo ni siku muhimu sana ndani ya taifa letu, lakini kwenye sekta yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara, siku ya sekta binafsi Tanzania, kwa lengo la kuipongeza sekta binafsi kwa mchango wake mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Napenda pia kuipongeza taasisi yetu ya sekta binafsi Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele kabisa na kuonyesha kiwango kikubwa cha ubunifu kwa kuandaa hafla hii muhimu ya kutathmini mafanikio ambayo tumeyafikia, lakini changamoto tunazopambana nazo katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawapongeza mno na mimi nawaelewa mno, mwenyekiti, wala usiwe na shaka. Nafahamu kabisa wafanyabiashara, wawekezaji huwa wanawahi, tunasema we agile to the market. Kwa hiyo usiwe na shaka, nalielewa vizuri, na sisi kama serikali tuko tayari kwenda kwa mwendo huo. Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, dhamira ya serikali yetu ya awamu ya sita ni kuboresha zaidi mazingira ya biashara, kuchochea na kuongeza kasi ya uwekezaji ndani ya taifa letu. Yamesemwa vizuri sana na wasemaji walionitangulia, lakini pia hata video tuliyoiangalia kwa pamoja hapa ni uthibitisho wa dhamira hii ya dhati ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, daktari mpya kabisa katika jopo la madaktari ndani ya taifa letu, lakini na wewe msaidizi wake namba moja, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunawapongeza sana sana. Huko nyuma ilikuwa ukialikwa kwenye shughuli kama hii unajiandaa kuja kusikiliza changamoto, lakini wewe umekuwa shahidi leo. Tumesikiliza kupongezwa kwa serikali, tumesikiliza mafanikio makubwa ya wawekezaji wetu, wafanyabiashara wetu wa ndani na nje, pamoja na wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara na wadau wengine kama ambavyo wametajwa. Sina dhamira ya kurudia wote, lakini niseme tu tunavyo vyama vyetu vya wafanyabiashara, chemba ya wafanyabiashara, wenye viwanda na wakulima, shirikisho la wenye viwanda Tanzania, chemba ya wafanyabiashara wanawake, chemba ya biashara Zanzibar, shirikisho la watalii Tanzania, baraza la kilimo Tanzania, chemba ya madini Tanzania na chama cha wafanyabiashara cha CEO Round Table. Nawapongeza sana wote kwa kujitoa kwenu kwa hali na mali na kuhakikisha tukio letu siku hii ya leo linakuwa la mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda pia kutambua mchango wa jumuiya za vyama vya wafanyabiashara za kimataifa, International Business Community, zilizoshiriki katika maandalizi ya siku yetu hii.
Jumuiya hizo ni Chemba ya wafanyabiashara kutoka China hapa Tanzania, yani Chinese Business Chamber of Tanzania, Chemba ya wafanyabiashara kutoka Marekani ya AmCham Tanzania, Chama cha wafanyabiashara wa India, Tanzania India Business Association, Jumuiya ya wafanyabiashara wa Ulaya, European Business Group, Baraza la Biashara la Uturuki pamoja na grupu la wafanyabiashara kutoka Uingereza, British Business Group in Tanzania, ambao hao, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni siku tatu zilizopita tulikuwa na kongamano kubwa la kibiashara na uwekezaji, na wawekezaji 30 wakubwa walikuja kutoka Uingereza kuja nchini kwetu kwa ajili ya kuziona fursa mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaendelea kushirikiana nao na tunashukuru kwa ushirikiano wao, na sisi tuko tayari kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, bila kuwa mchoyo wa fadhila, kama waziri mwenye dhamana kwenye sekta hii ya uwekezaji, viwanda na biashara, naomba pia niwatambue sana wadhamini wetu wa shughuli yetu hii ya leo, wakiongozwa na mdhamini mkuu naye ni GCM Group of Companies. Tunasema asanteni sana sana, kazi yenu ni njema na sisi tunaitambua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, amesema kidogo mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi kuhusu fursa mbalimbali, na hili Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nirejee kusema tunapoingia kwenye eneo huru la biashara Afrika, nini maana yake kama Watanzania? Maana yake kama Watanzania, serikali yetu imetengeneza miundo mbinu bora sana kwetu sisi sekta binafsi. Ni jukumu letu sasa kuchukua hatua kuona tunalifikia soko lile. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niwafikishie salamu wa Tanzania za pongezi kubwa alizopewa na wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika wiki iliyopita kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenda kuliendea soko la eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa Rais wetu amepongezwa kwa sababu tumeanza vyema, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na juzi kwenye kikao kile makubaliano, na sisi tunaiona hatua tuliofikia ya kuangalia ni bidhaa zipi tunazipeleka kwa kushirikiana na sekta binafsi. Tunapeleka bidhaa yetu ya kwanza mwezi wa 6 mwaka 2023. Swali la msingi la kujiuliza, tumeona wenzetu wanashangilia wamepeleka bidhaa moja moja. Je, na sisi wa Tanzania tupeleke bidhaa moja? Hapana. Sisi tunatakiwa kupeleka bidhaa zinazouzika, bidhaa ambazo tutazipeleka. Maana wenzetu wamepeleka, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mara moja, mara ya pili wameshindwa kupeleka. Sisi wenye dhamana na sekta binafsi tunasema tunachokihitaji ni kuwa na uzalishaji wenye kudumu, constant supply na sustainable supply of the products that we are going to supply to the Africa Continental Free Trade Area. Tuko tayari Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunakwenda kulifikia soko hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari tumeshafikia bidhaa 9 sasa, tunafanya matchmaking zinazohitajika kule sokoni na sisi tunazozalisha, ili tunapokwenda mwezi wa 6 mwaka 2023 tuwe na uhakika tutasupply zaidi ya miaka 5 bidhaa hizo, na sekta binafsi mko tayari. Hongereni sana sana, tuendelee kushirikiana ili tulifikie soko hili kubwa tulilonalo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, haya haiwezi kufanikiwa bila uwekezaji mkubwa unaofanyika ndani ya taifa letu, ambayo ni miundombinu sahihi itakayotuwezesha kulifikia soko hili kubwa la eneo huru la biashara Afrika. Muundombinu wa kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo serikali yetu tukufu ya awamu ya 6 imefanya ni kufungua mahusiano na nchi mbalimbali duniani. Pale ambapo tunazalisha hatuna malighafi, tuna uhakika wa kupata malighafi hizi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nje ya nchi, huku tukitathmini hatuzidi asilimia 88.3 ambayo imekubalika kwenye eneo huru.
Afrika. Maana tukizidi hapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, bidhaa zetu hazitoingia. Kwa hiyo tunakwenda taratibu ili tuweze kulifikia soko hili vizuri. Lakini muundombinu wa pili ambao tuna serikali yetu ya awamu ya sita inashughulikia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni miundombinu ya barabara, miundombinu ya kwenye bandari zetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, miundombinu kwenye reli yetu ya kisasa, ili bidhaa itakapozalishwa kule Mwanza iweze kufika Dar es Salaam ndani ya masaa machache na iweze kuingia bandarini na iweze kwenda kwenye eneo huru la biashara Afrika. Ndugu zangu, sekta binafsi tumpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ili tunufaike na soko hili kubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepewa jukumu moja la kukukaribisha, lakini nitaka kusema haya machache ambayo mmetukabidhi kama Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana, kushikamana ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Kikubwa ambacho napenda kukitamka mbele ya mgeni rasmi leo, ndugu zangu wafanya biashara, biashara sio vita. Waliofanikiwa walishirikiana. Naomba niwaombe sana ushirikiano wetu kwa pamoja ili tuweze kukomplimenti nilicho nacho mimi Ashatu ambacho nakiona ni ziada kwangu, nimgawie dada yangu Angelina Ngalula ili tuweze kuvuka na wote kwa pamoja tuingie sokoni tukiwa tumefanikiwa kama taifa. Niwaombe sana ushirikiano wenu, mshikamano wetu, tuwashike mkono wale wafanya biashara wadogo ili nao wakue, tusafiri pamoja kwenye ngalawa hii ya mafanikio na tujenge uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema maneno haya, naomba sasa nikuombe jambo moja. Kama tulivyoambiwa, utatutolea tuzo chache kwa sababu tunatambua ratiba yako ilivyo ngumu, alafu utatuacha tutaendelea nasi ukiwa umeshatueleza yale maelekezo ambayo umepanga kuja kutuambia sisi wa sekta binafsi, huku tukitambua kwamba sekta binafsi ndiyo injini ya uchumi wa taifa letu, na nyinyi viongozi wetu mmeamua kufanya kweli iwe ni injini ya uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maneno haya, naomba sasa nikukaribishe ili uje useme nasi na tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge na waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Mama Angelina Ngalula, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Bwana Paul Makanza, makamu mwenyekiti wa TPSF, waheshimiwa naibu mawaziri wote mliopo, waheshimiwa wabunge, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, waheshimiwa mabalozi na viongozi wa mashirika ya kimataifa, wakurugenzi wa bodi ya TPSF na wenyeviti wastaafu wa TPS bodi ya TPSF, viongozi wa sekta binafsi kutoka nchi mbalimbali, wakuu wa taasisi, nimewaona wa TIC, TRC, BRELA, lakini natambua pia wafadhili wote wakiongozwa na GSM Group of Companies, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania kwa kumwalika Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya ya Siku ya Sekta Binafsi Tanzania kwa mwaka huu 2022. Mheshimiwa Rais alipenda sana kujumuika nanyi leo, lakini haikuwezekana kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo, na kwa sababu hiyo amenipa heshima ya kumwakilisha. Na kwa mambo yalivyo mazuri hivi na mlivyokuja kwa wingi, ninawaahidi kuwa nitaendelea kujumuika na sekta binafsi kila nitakapoombwa kufanya hivyo, iwe ni kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais au moja kwa moja kwangu mwenyewe. Mheshimiwa Rais anawapongeza wote walioshiriki katika kinyang'anyiro cha tuzo ya kutambua makampuni na mashirika binafsi ambayo yameonyesha utendaji wa kipekee ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia anawashukuru kwa mchango mkubwa wa sekta binafsi katika uchumi wa taifa na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwahakikishie kuwa serikali anayoiongoza itaendelea kupokea ushauri wenu ili kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji katika taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Rais anawashukuru kwa dhati kwa kumtia moyo, kwa kuyasema kwa uwazi mambo mengi yaliyopatikana katika kipindi kifupi cha miaka miwili ya safari ya mafanikio ya utawala wake. Lakini pia anaahidi kuendelea kushirikiana nanyi ili kwa pamoja tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu na kuboresha maisha ya Watanzania. Nimefurahi sana kuona ushiriki mkubwa wa sekta binafsi katika tukio hili, lakini pia nimefurahi kuona wabia wenu kutoka wizara mbalimbali wakiwakilishwa na mawaziri kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Asanteni sana. Sanduku mwenyekiti, washiriki na wageni waalikwa, serikali inatambua kuwa sekta binafsi hapa nchini ndiyo injini ya ukuaji wa uchumi. Na kusema kweli, sekta binafsi ndiyo mapigo ya moyo ya uchumi wa taifa. Lakini pia ni mdau muhimu katika jitihada za kupunguza umaskini kupitia uzalishaji na uongezaji thamani wa malighafi tunazozalisha. Lakini kama mlivyosema, kutoa ajira kwa wananchi, kuongeza mapato ya serikali pamoja na fedha za kigeni, kutoa huduma mbalimbali za kiuchumi na kuwa chemchemi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sekta binafsi pia ni mshiriki muhimu wa serikali katika kukabiliana na majanga na misukosuko kutoka ndani na nje ya nchi. Mfano mzuri ni ushirikiano ambao sekta binafsi mliutoa kwa serikali kipindi chote cha janga la Uviko 19. Serikali ilipoamua kutozifunga shughuli za kiuchumi, sekta binafsi ilisimama kidete na kuwa na uthubutu wa kuendelea na uzalishaji na utoaji huduma licha ya dunia kugubikwa na hofu kutokana na janga la ugonjwa huo. Na kwa hiyo serikali inawapongeza sana kwa kusimama imara katika kipindi kigumu. Ushirikiano wenu na sekta ya umma umeleta mafanikio ya kuridhisha. Sasa pamoja na kuwa mwenyekiti ameyaeleza hapa, na mimi naomba niseme machache. Kwa mfano, uchumi wa taifa letu umeendelea kuimarika ambapo mwaka 2021 uchumi wa taifa ulikuwa kwa asilimia 4.9 ukilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2020.
Katika kipindi cha nusu mwaka, nusu ya kwanza ya 2022, uchumi wa taifa letu umekuwa kwa asilimia 5.2 na mwelekeo wa ukuaji wa uchumi katika kipindi cha mwaka kesho mpaka mwaka 2027 ni asilimia 6.3. Na kutokana na ukuaji huo wa uchumi na mwitikio wenu mzuri katika kulipa kodi, mmeiwezesha serikali kutimiza malengo ya mapato ya kodi kwa zaidi ya asilimia 96 kwa kukusanya wastani wa shilingi trilioni 2 kila mwezi. Kupitia mauzo nje, sekta binafsi imechangia kuongeza mapato ya fedha za kigeni kwa takribani asilimia 24 kufikia dola za Marekani bilioni 11.7 kwa mwaka ulioishia Septemba 2022, kilinganisha na dola za Marekani bilioni 9.4 kipindi kama hicho mwaka 2021. Pamoja na changamoto za ukame na athari ya vita ya Urusi na Ukraine, taifa letu limeendelea kujitosheleza kwa chakula na kuzalisha ziada iliyouzwa nje ya nchi. Sekta binafsi kupitia nyanja ya benki imechangia ukuaji wa mikopo katika sekta mbalimbali kwa takriban asilimia 20 katika kipindi cha Juni mpaka Oktoba mwaka huu, ikilinganishwa na asilimia chini ya 5 katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Sekta binafsi mmekuwa vinara katika kuendesha huduma za usafirishaji wa ndani na nje ya nchi, na hivyo kuziba pengo lililoachwa na kusuasua kwa mashirika ya umma ya usafirishaji na kufanikisha utendaji kazi wa bandari zetu. Kwa kweli mafanikio haya ni mengi, na kwa niaba ya serikali ninaipongeza sana sekta binafsi kwa mafanikio haya makubwa. Ndugu Mwenyekiti, mmesema hapa dhima ya maadhimisho haya ni kuimarisha ushindani wa sekta binafsi. Na kwa kweli mada hii inaendana na dhana ya mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 ambayo inasema kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Lakini vile vile inakuja katika wakati mzuri, wakati taifa letu linafunguka kimataifa na kikanda, na kuna mwitikio mzuri wa wawekezaji kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo hatuna budi kujiimarisha ili kushiriki katika soko la ushindani mkali. Sasa serikali imeendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini, na lengo ni kuvutia uwekezaji, kukuza biashara, lakini kukuza ushindani wa sekta binafsi. Na sisi wote tunafahamu kuwa kupitia utekelezaji wa mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara tunayoita Blueprint, serikali imepunguza ukiritimba, urasimu na majukumu kinzani katika taasisi za umma na kufuta utitiri wa kodi na tozo zisizo na tija. Hivi karibuni Bunge lilipitisha sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo inatoa fursa sawa kwa wawekezaji wote. Na mrejesho nilioupata kutoka kwa wadau ni kwamba sheria hiyo ni nzuri na wezeshi. Aidha, katika jitihada za kufungua uchumi wetu kimataifa, Mheshimiwa Rais aliridhia kusainiwa kwa mkataba wa kutotoza kodi mara mbili, yani Double Taxation Avoidance Agreement, na nchi 10 ili kuvutia na kuimarisha biashara na uwekezaji. Na majadiliano yanaendelea ili kuwa na mikataba ya aina hiyo na nchi nyingi zaidi. Lakini upande wa sera za bajeti na fedha zimeendelea kuwa wezeshi na kuendana na kasi na mahitaji ya sekta binafsi. Kwa mfano, serikali ilitenga asilimia 40 ya bajeti yote kwa mwaka 2021/22 na 22/23 kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Na ili kupunguza makali ya kupanda kwa gharama za mafuta kufuatia changamoto ya kidunia kwa nchi kama yetu ambayo haizalishi mafuta, serikali imetoa ruzuku ya takriban shilingi bilioni 459 ili kudhibiti kupanda kwa gharama za uendeshaji katika sekta mbalimbali. Na kwa upande wa kilimo, takriban shilingi bilioni 150 zimetolewa kwa ajili ya ruzuku ya pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea. Lakini vile vile serikali imeendelea kulipa madai ya wazabuni na fidia za kodi, yani VAT refunds, kwa wanaostahili ili kutoathiri shughuli za uzalishaji na utoaji wa huduma. Na kwa upande wa sera za fedha, tumeendelea kulinda thamani ya shilingi na kuhakikisha akiba ya fedha za kigeni ni toshelevu kwa zaidi ya lengo la kitaifa la kuagiza bidhaa na huduma nje ya nchi la miezi 4. Ndugu Mwenyekiti, licha ya mafanikio hayo yaliyopatikana kutokana na ushirikiano wenu, bado tuna safari ndefu ya kuwawezesha Watanzania kujiletea maendeleo na taifa letu kuweza kujitegemea. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo ningependa niyasisitize kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, mmeeleza kuwa mtatumia maadhimisho haya kubadilishana uzoefu na kuimarisha ushirikiano. Hili ni jambo zuri. Sasa shauku yetu serikalini ni kuona mnahamasishana na kuzipatia uzoefu kampuni zinazochipukia, yani business startups, ili kuongeza wigo wa sekta binafsi. Na sisi serikalini tunaamini kuwa kukua na kukomaa kwa kampuni hizo changa ndiyo chachu ya mageuzi makubwa ya baadaye. Jambo la pili, kasi ya utekelezaji wa mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara, ile blueprint, bado ni ndogo. Kwa hiyo Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na Mheshimiwa Waziri mwenyewe uko hapa, ambao mmepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa hiyo blueprint, hakikisheni mnatekeleza shughuli zilizopangwa walau zifike 50% mwezi Disemba 2023 kutoka kiwango cha sasa cha 13% peke yake. Sasa nafahamu 60% ya mambo yanayopaswa kutekelezwa yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, lakini Mheshimiwa Waziri, fuatilieni kuhakikisha yanakamilishwa. Lakini pia msisite kuzichukulia hatua taasisi ambazo hazitaki kubadilika na zinakwamisha utekelezaji wa blueprint. Jambo la tatu, serikali imedhamiria kufanya kazi na sekta binafsi katika miradi mbalimbali ya ubia, ikiwemo ujenzi wa barabara, miradi ya umwagiliaji, uzalishaji wa nishati na kadhalika. Hata hivyo, mwitikio wa sekta binafsi kuchangamkia fursa hizo bado ni mdogo. Kwa hiyo, pamoja na mambo mengine, ninaitaka Wizara ya Fedha na Mipango na nyinyi TPSF mkae pamoja kuangalia namna ya kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika miradi ya ubia, na kama ikibidi, si vibaya twende tukajifunze nchi nyingine ambao wamepiga hatua kubwa sana katika utekelezaji wa miradi ya ubia, na Ivory Coast ni nchi mojawapo katika bara hili ambapo miradi ya ubia imeshika kasi kubwa. Jambo la nne, natambua na kuwashukuru kwa mchango wenu katika uhifadhi wa mazingira. Napenda kuwasisitiza muendelee na juhudi hizo Katika mapambano dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Hata hivyo, bado sekta binafsi hamfanyi vizuri katika kuchangamkia fursa mbalimbali na rasilimali za kimataifa katika kulinda mazingira. Napenda nitumie nafasi hii kuwahamasisha wadau wote wa sekta binafsi chini ya TPSF kwa kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na ofisi za ubalozi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mchangamkie rasilimali fedha za kulinda mazingira kama vile biashara ya hewa ya ukaa na Green Climate Fund ili kuibua miradi ya utunzaji wa mazingira ikiwa pamoja na utengenezaji wa nishati mbadala, viwanda vya kuchakata taka ngumu, yani waste management, na miradi mingine ya aina hiyo. Jambo la tano, napenda kutumia fursa hii kutambua na kuwashukuru wawekezaji kutoka nje ya nchi kwa kuendelea kuiamini nchi yetu na kuwekeza mitaji yao hapa. Serikali inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na kufanyia kazi changamoto mbalimbali za kisera na kisheria zilizokuwa zinakabili sekta ya uwekezaji. Ninapenda kuwahakikishia wawekezaji wengine ambao labda wanasita kuwekeza nchini kwamba mazingira yameboreshwa na Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza mitaji yao na kupata faida, na hii imethibitishwa na tathmini huru ya Moody's kwa mwaka 2022. Jambo la sita, pamoja na pongezi nilizowapatia kuhusu kulipa kodi kwa hiari na kuongezeka kwa makusanyo ya kodi, bado kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakwepa kodi. Kwa hiyo napenda niwahimize wafanyabiashara wote na wanachama wa TPSF kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Vitendo vya ukwepaji wa kodi ni uvunjifu wa sheria. Ni wakati sasa tuone aibu kukwepa kulipa kodi halali ya serikali. Kwa kuwa serikali inatimiza wajibu wake wa kuondolea kodi na tozo zisizo na tija, lakini pia kuufanya mfumo wa kodi uwe rafiki kwa wawekezaji na wafanya biashara, tunawasisitiza nanyi pia mtimize wajibu wenu wa kuendelea kulipa kodi kwa wakati. Jambo la saba, nafahamu kuwa kuna mfumo ulioidhinishwa na serikali wa kuwezesha midahalo baina yenu na serikali unaoratibiwa chini ya TNBC. Hata hivyo, mfumo huo umekuwa hautumiki ipasavyo na badala yake baadhi yenu mnahangaika kutafuta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali kwa njia zisizo rasmi. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili ninaitaka TNBC kwa kushirikiana na TPSF mbaini kwa nini mfumo hautumiki kama unavyotarajiwa. Na mimi naamini kuwa mfumo huo ukitumika vizuri utarahisisha utatuzi wa changamoto na maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji. Biashara oye! Biashara oye! Jambo la nane na la mwisho ni kuhusu rushwa. Kama Baba wa Taifa alivyotuasa, rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo naomba sisi sote tushirikiane katika mapambano dhidi ya rushwa. Ni kweli baadhi ya wafanyabiashara wanashirikiana na watendaji wa serikali kutoa na kupokea rushwa ili kupata zabuni mbalimbali au kujinufaisha kwa namna moja au nyingine. Sasa kulingana na biashara zenu na shughuli zenu za kila siku, Najua mnaifahamu mianya mingi ya rushwa. Kwa hiyo ninawakumbusha hao wachache waache kutoa au kupokea rushwa, na wengine pia wote tutoe ushirikiano kwa TAKUKURU kufichua na kukomesha vitendo vya rushwa. Sasa ndugu mwenyekiti, napenda kuhitimisha kwa kuwapongeza washiriki wote wa shindano la tuzo ya mwaka 2022 na hasa wale ambao watatunukiwa tuzo. Aidha, naupongeza pia uongozi wa TPSF na washirika wake wote kiwemo TCCIA, CTI, Chama cha Wafanyabiashara Wanawake na watendaji wakuu wa makampuni mbalimbali kwa kuwa wabunifu na kuandaa maadhimisho haya mkiwa na lengo la kutathmini mafanikio ya sekta binafsi ndani ya kipindi kifupi cha miaka miwili ya awamu ya sita na kutambua mchango wa sekta binafsi katika kukuza uchumi. Naamini kupitia tathmini mtakayofanya mtajipanga upya na kuja na mikakati mipya kwenda mbele. Aidha, mtapata fursa pia ya kuhamasisha na kukumbushana jukumu la sekta binafsi katika utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Tanzania 2025, kukuza na kutangaza fursa za biashara za uwekezaji nchini na pia kuongeza ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, lakini sekta binafsi kwa sekta binafsi. Kwa hiyo ninawatakia kila laheri, na kwa mara nyingine tena ninawahakikishia kuwa serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuondoa vikwazo vya kufanya biashara nchini na kuwekeza, na ninawaomba tuendelee kushirikiana na kufanya kazi kwa bidii ili sote tufikie malengo tuliyojipangia. Na hakika napenda niwahakikishie kuwa nitafikisha salamu za sekta binafsi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimalizie hapa kwa kutoa fursa sasa kwa zoezi la utoaji na upokeaji wa tuzo mbalimbali kuendelea. Asanteni sana kwa usikivu wenu.
Tunaelekea kwenye kutoa tuzo. Tuzo katika sehemu tatu zinaitwa the Private Sector Outstanding Startup Award, ama tuzo ya sekta binafsi kwa kampuni bora inayochipukia, tuzo ya sekta binafsi kwa kampuni yenye shughuli bora za kusaidia jamii, yani the Private Sector Outstanding Corporate Social Responsibility Award, na pia tuna tuzo ya sekta binafsi kwa kampuni bora katika utunzaji endelevu wa mazingira, the Private Sector Environmental Sustainability Award. Kisha baada ya hapo tutatoa heshima kwa wadhamini wetu. Tunafurahi kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais atatoa tuzo zote hizi. Ili tuweze kuanza kwa dakika moja na kwa ufanisi sana, Oswin Henry Mkinga, mwanadiplomasia na mtaalamu wa miradi aliyeongoza jopo la majaji kuelekea mchakato huu, naomba nikukaribishe upande hapa jukwani utueleze kwa ufupi sana mchakato tuliopitia kwa haraka sana. Bwana Oswin Mkinga, naomba tukupigie makofi, karibu jukwani.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, mkiongozwa na waziri mwenye dhamana ya viwanda, uwekezaji na biashara, mabalozi mliopo, lakini pamoja na wageni wote, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesimama hapa kwa kutumia dakika chache tu kueleza kwamba mchakato wa kuwapata washindi wenye mchango kwa sekta binafsi umefanyika kwa njia huru kabisa Na kwa kuzingatia maadili, haki, lakini pia na usiri mkubwa, kwa maana zoezi lenyewe lilihitaji liende hivyo kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, washindi walitumiwa fomu kwa njia za kielektroniki, walizijaza na baadaye mtaalamu mwelekezi alipata mrejesho akazichakata kupata taarifa sasa ambazo zingeweza kutumika kwenye paneli. Baadaye sisi majaji, mimi nikiongoza jopo hilo, tulikaa na kuchakata taarifa hizo na kupata washindi ambao wewe mwenyewe Mheshimiwa Makamu wa Rais hivi punde utawapa zawadi. Kwa hiyo na hawa makampuni sio kwamba ndio wanaofanya vizuri peke yao, wako wengi wanafanya vizuri, lakini hawa ni wale vinara ambao wamechomoza kati ya wale wengi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa niko tayari kupokea ile bahasha yenye washindi hao, na baada ya kuipokea nitaikabidhi kwa mwenyekiti kwa ajili ya kuendelea na zoezi linalofuata. Asante.
Asante Bwana Oswin. Naomba tafadhali sana asesa wetu upande jukwani, na wakati huo kwa mara nyingine tena kwa heshima na taadhima na kukaribisha Mheshimiwa mgeni, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa mdhamini mkuu wa kipande jukwani. Asesa wetu ni Fortunatus Ecclesia kutoka Epivet and Fortune International Consulting Limited. Mkononi ameshika bahasha ambazo naomba uzionyeshe, na naomba tafadhali sana umkabidhi mwenyekiti wa majaji. Tunasemaga kwenye dunia ya burudani X marks the spot. Kwa hiyo mgeni wetu rasmi atasimama hapo kati, ikiwa kushoto ama kulia kwake atasimama Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba usimame hapo ulipo sasa hivi. Naomba nyinyi wawili msogee pale mbele ili muweze kukabidhi bahasha hizo. Mkabidhi mwenyekiti tafadhali. Na tukio hilo limefanyika ikiwa mnapiga picha ya pamoja, na naomba sasa niweze kuwa retire, mje msimame pembeni yangu tuweze kutoa tuzo moja kwa moja. Tunaanza mabibi na mabwana. The Private Sector Outstanding Startup Award. Kampuni bora inayochipukia. Bahasha tafadhali. Second runner up. Simplytech Limited. Simplytech Limited. Naomba mpande jukwaa kwa upande huu. Mko wapi tafadhali niweze kuwaona Simplytech Limited. Nyosha mkono unapokuja mbele. Simplytech Limited. Naomba tuzo tuilete jukwani tafadhali. Simplytech Limited wanakuja, tupige makofi mengi sana, namuona anakuja kwa kasi. Tuzo ilete jukwani, apewe mwenyekiti. Mwenyekiti Simplytech akifika jukwani atakabidhi. Karibu pande ngazi hapa tafadhali. Hongereni sana. Second runner up ni Simplytech Limited. The first runner up, ukiweza kuja kwa haraka utakuwa kwenye ngazi tayari. Ni Ajiri Platform Limited. Karibuni Niajiri Platform Limited. Simplytech Limited Outstanding Startup Award. Wakati huo Niajiri Platform Limited wanakuja wanajongea. Baada ya picha hiyo, naomba Simplytech msubiri hapo chini ya jukwaa, mtaelekezwa. Karibuni sana Niajiri. Mabibi na mabwana, makofi kwa award winner ama washindi wetu usiku wa leo. Sheria Kiganjani Company Limited. Sheria Kiganjani Company Limited. Naomba muinuke kwa shangwe mje mbele tafadhali. Sehemu ya kwanza ya tuzo imekamilika. Sheria Kiganjani, njoo kasi, njoo wima, kwa madaha kidogo. Sheria mko wapi? Fast, fast, very quickly. Come on young man. Come up, you're a startup. Tuwapigie makofi tafadhali mabibi na bwana, tumlete kwa nguvu jukwani.
Sheria Kiganjani Company Limited, hongera sana, sehemu ya kwanza ya tuzo imekamilika. Unaweza ukakimbia. Can you run for it? Can you go for it? Show your fire. Come on, come on. Naomba mwafuatilie Sheria Kiganjani Company Limited. Na wakati wanapokea, tunakwenda kwenye tuzo ya pili usiku wa leo. The Private Sector Outstanding Corporate Social Responsibility Award. Second runner-up, Serengeti Breweries Limited. Serengeti Breweries Limited. Karibuni jukwani tafadhali. Please. Karibu sana mwenyekiti, mpokee. The first runner-up katika eneo hili, wakati John Ulanga representing Serengeti Breweries Limited, Grumeti Reserves Limited. Grumeti, where are you, Grumeti? Karibuni mbele. Come up, come up quickly. Karibuni Grumeti. Wakati Grumeti wana weave their way forward. Alright, tunakwenda kwenye mshindi wa kwanza katika eneo hili, Outstanding Corporate Social Responsibility. Hawa ni Vodacom Tanzania PLC. Wana Grumeti, msipokuja kasi Vodacom watawapiku mara ya pili. Karibuni wana Grumeti. Hongereni sana. Wana Vodacom, stand on the sides of the wings. Grumeti receiving that, Vodacom ready. Tunakwenda kwenye ya tatu. Tunakwenda kwenye ya tatu. Wana Vodacom, please make your way through. The Private Sector Environmental Sustainability Award, kampuni bora katika utunzaji endelevu wa mazingira. Mshindi wa tatu, second runner up ni Serengeti Breweries Limited. Makofi kwao kwa mara nyingine tena. Come up for the second time. Wana Serengeti Breweries Limited, mlikuwa mmekaa, tulikuwa tumewapark pembeni, kwa hiyo mko mbali sana. Naomba Vodacom wanaposhuka, washindi wetu wa kwanza katika eneo la Outstanding Corporate Social Responsibility, Serengeti Breweries, karibuni mbele tafadhali. First runner up, Zaidi General Enterprises Limited. Makofi kwao. Let's put our hands together to Zaidi. Where are you, wana Zaidi? Naomba Vodacom, Vodacom, wana Vodacom, naomba mrudi backstage. All the winners backstage. All the winners backstage. Zaidi tafadhali, mko wapi? Please raise your hand. There they are. Zaidi, kuna simu, kuna kamera mbele yako, unatupa mgongo, najua una advertise Zaidi app. Award winner katika eneo hili, Grumeti Reserves Limited. Makofi kwako mara nyingine tena. Naomba sasa washindi wetu wote katika sehemu zote tatu, Simplytech, tuanze kwanza na Grumeti Reserves Limited. Naomba mrudi kwenye picha. Naomba msimame pembeni ya mwenyekiti, upande wake wa kulia, wa kushoto. Yes. Naomba Zaidi General Enterprises Limited muwe next kwenye picha. Naomba Serengeti Breweries Limited follow up. Upande wa pili mwanze Vodacom Tanzania PLC pembeni ya Mheshimiwa Waziri. Grumeti mpo tayari kwenye picha. Serengeti Breweries mpo tayari kwenye picha. Sheria Kiganjani mfuatilie kwa upande wa kulia ni Ajiri Platform Limited na Simplytech. Wote mmejipanga? My goodness, you're all winners very quickly, eh? Smiles basi, tuwapige makofi washindi wetu. Award section ya kwanza katika ngazi ya juu kabisa, given out by the Vice President of the United Republic of Tanzania, naomba sasa niwashushe mkiwa mmeshika vikombe vyenu juu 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 kabisa. One picture, all showing happiness. Asanteni sana kwa kushuka. Na sasa kwa wadhamini, tunakwenda kwa wadhamini wetu, our platinum sponsors GSM. Karibuni jukwani mpokee tuzo yenu ya shukrani tafadhali. Wana GSM karibuni sana. Gold sponsors, naomba niwaombe hapa chini gold sponsors wote. Bravo Group. Wana Bravo, please stand on the wings and hold on. Silent Ocean, please stand on the wings and hold on for your photo moment. Yapi Merkezi, please stand on the wings. Kilimanjaro Cables, please stand on the wings or come up. Bravo Group, please join us as our gold sponsors. Makofi kwao tafadhali. Let's applaud our sponsors. Silent Ocean, you're next. Kilimanjaro Cables, you're next. And Yapi Merkezi, you're the final gold sponsors. That should be a proud moment, a picture with the Vice President of the United Republic of Tanzania. Silent Ocean. Kilimanjaro Cables, welcome. Asante sana, Kilimanjaro Cables. And our final picture with our gold sponsors, Silent Ocean, ladies and gentlemen. Karibu sana, and thank you so much for sponsoring across the board. Na sasa kimebakia kitu kimoja tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kabla hatujakuruhusu uendelee kwenye kazi, na sisi tunabaki na kuendelea na tuzo nyingine na pia panel discussion yetu. Baada ya Silent Ocean, naomba wageni wetu katika meza kuu, mliobaki katika meza kuu, Mheshimiwa Waziri, naomba mjiunge nasi mara moja tafadhali. Mheshimiwa Waziri, karibu, kwa sababu hii picha ni muhimu na wewe uwepo katika jukwaa kuu, na hii ni ya mwisho kabisa. Naomba tafadhali hapa mbele jukwani, kutoka kwa sekta binafsi Tanzania, tuzo hii ya heshima, mabibi na mabwana, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Naam, Kaka Maganga. Ndio hivyo, tupate picha ya pamoja. Mabibi na mabwana, naomba tusimame tafadhali. Brass band. Ama kwa wimbo huu kama brass band hawapo, tujipigie makofi mengi sana, tumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, viongozi ndani ya ukumbi huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mheshimiwa, jioni njema, kazi njema.
Mabibi na bwana, usiku wa leo tumewaandalia burudani. Mmemwona Ommy Dimpoz. And now, ladies and gentlemen, the African princess, none other than Nandy. Piga makofi mabibi na bwana. Na baada ya hapo, John Ulanga, you have a big job with a big panel up on the stage. Makofi yenu mabibi na bwana, naomba niyasikie. Nandy, karibu sana.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Niko tuli baby, kama maji kwa mtungi, nyonga puli baby, nivute niishi nibaki kishungi. Ay, zuri baby, nibanike nigande kagundi, makuli baby, niishi nishibe mitumbo nini. Ay, unani koleza unani, chumbeza unani, legeza we. Ukianza gandani unayaweza kitandani, kwenye meza tsunami, jeneza niwe. Forever you're my boo, nipende, nikupende. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea. Ay, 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 ay. Kazoea vyote, kazoea mpaka kazoea, kabobea kote, kabobea mpaka kabobea tena, nalowea kote, nalowea mpaka nalowea, inakolea yote, nakolea tamu kukolea tena. Nipo katikati, nazungukwa na upendo sana, tokea wapi kaziba kote, ajacha pengo, wanafika wapi peku bila sendo, fike saa ngapi vyote tembea kwao kwa mwendo. Forever you're my boo, nipende, nikupende. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.
Moja kati ya wadhamini wetu Bwana Rwakagera, tafadhali, Sales Executive Africab, na zawadi nyingi sana. Mimi nimeomba zawadi yangu, hamjaniletea, naomba zawadi yangu. Bwana Ulanga, uko tayari? Regional Director, East and Central Africa at Trademark East Africa. Please come up. Oh, zawadi yangu eh? Okay, thank you. Everybody has this at the table. Please pick it up and go home with it. Tuna kahawa hapa. Hii ni asali. Oh, fantastic. There you go. This is the way to do it. Mkikutana pamoja, you promote each other, right?
Asante sana Mr. John Ulanga, please come up. Naomba mkamchukulie Bwana Ulanga naye na zawadi yake tafadhali. All right, thank you for the coffee cup. I appreciate it. All right, asante. Please continue networking. Haya, huyu dada atanihifadhia pale chini. Asante sana. Kaka yangu John Ulanga, please take over.
So I would like to invite colleagues who have been identified to sit on the panel discussion tonight, and we'll try to keep it as short as possible. I want to invite the CEO of GSM Group, Benson Mahenya. Please take a seat over there. Quickly, Benson. If we have a representative from SF Group of Companies. If we don't, I would like to invite Judith Hina from PMM Group, chairperson of PMM Group, Judith. Chairman of Tanzania Turkey Business Council, Adam, if you're sitting. Chairman of Tanzania Turkey Business Council, Chairman of Tanzania India Business Council, Gagan Gupta. Karibu. Chairman of Tanzania China Business Council, Johnson Huang. Tanzania China Business Council, I see him coming. A board director of the European Union Business Group, Jesper Sorensen. Jesper, am I seeing Jesper anywhere? I want us to reflect. This is a night for celebration, but it's also a night for reflection. So I want us to reflect. If you look at the last 18 months or so, what positive changes do you see in your sector or in your business around the operating environment, the business environment? The one most important change that you have noticed, and to what extent that has positively impacted your business? Just one positive change. Whoever want to go first.
Hello, my name is Erdem Arıoğlu. I'm the vice chairman of Yapı Merkezi, which is the main contractor for the SGR project, the railway, for lots 1, 2, 3, and 4. And I have been in Tanzania for the last 5 years, more or less in and off, for a long time. But coming back to your answer, I'll just give a very clear answer. TRA, Tanzania Revenue Authority, has become very friendly. And this is, I think, one of the biggest changes that we have seen in the last 18 months.
Perfect.
And thanks to Mama Samia and her vision to support the private sector.
So the one most important change.
And I think it starts with the government organizations giving more room to the private sector. And I think the government is on the right track. Okay, thank you very much.
Thank you so much. Benson, from your side.
Allow me to speak in Kiswahili for the benefit of the majority, not only here but also online. Kwa sisi katika group letu la GSM tunafanya biashara katika sekta mbalimbali kama nilivyosema awali, lakini naomba niongelee sekta ya usafirishaji na uchukuzi. Tulichokiona sisi katika miezi 18 iliyotangulia, tumeona ufanisi ukiongezeka katika sehemu zile muhimu ambazo zilikuwa zinatupa pain point, zinatupa maumivu katika biashara, ucheleweshaji. Kwa hiyo discharge ya container bandarini imekuwa haraka zaidi. Hata vivuko kwenye mipaka ya nchi tunaona sasa hivi speed ya upitishaji makontena katika vivuko vya nchi imekuwa ya spidi zaidi. Kwa hiyo tunaomba hii hali iendelee zaidi ili iweze kutufunguka mishipa ya damu ya uchumi wa nchi yetu. Asante sana.
Thanks, Benson. Gagan?
Good evening, everyone. My name is Gagan Gupta, and I represent today here Tanzania India Business Forum, and as well as I am the chairman of the Kamal Group. And thankful to and congratulations to my sister Angela. She organized a so grand program. Really cheer for him, cheer for her. She did the very excellent program, and we believe that TPSF is going to be the great More achievement in the future under her guidance and under his leadership. So that's way I congratulate you again. Thank you very much. Thank you very much.
Thank you. Thank you so much, Gagan. Judith, what changes have you seen? What are the positive changes? The one most important.
Okay. Asante. Naitwa Dr. Judith Mhina Spendi, ni mwenyekiti mtendaji.
Speak on it, speak on it.
Ne?
Moja kwa moja mdomoni. It's better. Closer.
Okay.
Keep this here.
Naitwa Dr. Judith Mhina Spendi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya PMM. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kuwa hapa jioni hii na kampuni ya PMM Group of Companies inafanya shughuli mbalimbali kama vile logistics, tunatoa services za import na export, tunafanya usafirishaji, tuna shughuli ya bandari kavu ambayo inatunza bidhaa hatarishi. Tuko pia katika biashara ya madini huko Handeni. Ni kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya uchimbaji na uchenjuaji wa dhahabu huko Handeni. Na pia tuna usafirishaji baharini. Tuna meli kubwa East Africa ambayo inaweza kuchukua container 603.
Sawa Judith.
Na pia kwa kuunga mkono shughuli za kutunza mazingira, tuna kampuni yetu inaitwa Living Way ambayo inafanya program ya carbon harvest and purchase katika mpango mzima wa kusaidia athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa asante Judith. Sasa turudi kwenye swali, mabadiliko gani?
Sasa nilipewa dakika 5. Katika awamu ya 6 nimeona maendeleo makubwa sana katika biashara zetu, ushirikiano mkubwa na TRA, ushirikiano mkubwa na Wizara ya Maliasili, ushirikiano mkubwa na Wizara ya Uchukuzi, kwa sababu tunaisaidia bandari kupumua kwa kuondosha shehena bandarini kwa wakati, na tunailinda bandari yetu kwa kusaidia kutunza bidhaa hatarishi mbali na bandari, tusije tukapata yale madhara yaliyopata Palestine kwa ajili ya ammonium nitrate kuwaka bandarini. Namshukuru Rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha mazingira ya biashara, hivyo kwamba sasa hivi tunafanya biashara kwa amani na utulivu. TRA ni wasikivu na sekta zote za serikali zinatusaidia kuendelea. Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana. Johnson, what's the most important positive change that you have noticed over the last 18 months? Just in about a minute.
The changes, huh? Sorry, can you come up with a question?
Mabadiliko gani umeyaona? What is the change that you have seen over the last 18 months?
Oh, yes. Let me introduce myself. My name is Jensen Huang. I'm chairman of Group 6 International, also chairman of Palm Village and Sino-Thai Industrial Park. We have seen over the 18 months, there's been a big change in Tanzania in terms of business environment. Actually, we have been witnessing a lot of ease of doing business. For example, The Sinotan Industrial Park is a project originated by Her Excellency Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Since then, we have been working very closely with Tanzania government to make it happen. This year, actually, it was last month, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan visited China and has made a very positive reaction in the Chinese market. Actually, I just came back from China yesterday. I've been going to different provinces in China, do big promotion of Tanzania, bring investors from China to Tanzania. What I have seen that the provincial government are very cooperative and the investors are very positive on investing in Tanzania. What we have done that through the promotion, the Chinese investors now they are start coming in big numbers. From December this month up to say March next month, will be more than 300 Chinese investors coming to Tanzania. This is the reaction of Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan's visit to China and of Her Excellency's business environment change to Tanzania. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Jesper, your quick reflections, please, from European Union Business Group.
Thank you very much. My name is Jesper Sorensen, and I'm a board member of the European Business Group to Tanzania and a former chairman. I'm also CEO of Dar es Salaam Corridor Group, which is in the logistics sector. I think if we should put it under a banner of positive, I think constructive dialogue between private and public sector is absolutely top, but also implementation. So I think, to give an example, since I have quite a short time, I would like to dive into the logistics sector, probably in the port logistics, because I think TPA has played a very, very important role. You say 18 months. I think 18 months ago is actually when we brought through the first sulfur vessel in bulk into Tanzania since 2008. And sulfur is, to many people, it's just a product, but actually sulfur is a return cargo into the copper belt in Zambia and DRC that relies so much on this port to bring back the coppers and other mining outputs. And now we are sitting at over 250,000 tons this year at this point, and we are looking for more going forward. So I think this is something which is really showing that Tanzania is in the game, cementing confidence also in investors. We've seen substantial investments as well in logistics sector, both in road transport, in rail, rail line, SGR as well. And cargo into the copper belt in Zambia and DRC that rely so much on this port to bring back the coppers and other mining outputs. And now we are sitting at over 250,000 tons this year at this point, and we are looking for more going forward. So I think this is something which is really showing that Tanzania is in the game, cementing confidence also in investors. We've seen substantial investments as well in logistics sector, both in road transport, in rail, rail line, SGR as well, of course, but also in warehousing and storage. And we're seeing more and more happening every day because we know that there is a lot more to come in the future. So I think Tanzania is really lining itself up substantially for the future.
Thanks a lot, Jesper. Jessica, you represent young women entrepreneurs. What are your reflections on what do you think has changed and how has it helped you as a business or as an entrepreneur?
Thank you very much. My name is Dr. Jessica Mhoja Nkwabi. I am the CEO of Com Group of Companies, but I also represent Young Women Entrepreneurs as the chairperson. First of all, I would like to commend the efforts of our president, Dr. Samia Suluhu Hassan, particularly in the agro sector, By introducing the Agenda 1030 initiative, which has really helped to awaken the youth that they can do business in agriculture. And being a processor for a very long time, we've always struggled with the same thing, which is the inadequacy of raw materials, which has been a problem. So the government has really done well in terms of enabling youth to participate in
To participate agriculture. And we've been having the same problems over and over again in terms of unemployment rate in the country. But by having more youth participate in this particular sector, we'll have more entrepreneurs in the country, but we'll also have unemployment issues reduced. So that's one aspect of it. But I would also like to appreciate the loans that you have been able to get, as well as women. The Swiss government has helped youth and women-led businesses to get more funding opportunities, particularly from IFC. CRDB received $100 million, particularly for youth and women businesses. But the African Development Bank as well has set aside $1.4 billion US, particularly to help youth and women in business. So that's another achievement from the sixth government. But another important area is the women traders. We commend the efforts again of our president, Dr. Samia Suluhu Hassan, in ratifying the open free market trade area where we have our women traders who can participate in trade activities and formalize their businesses. Thank you very much.
Asante sana Jessica. Bwana Lusinde, wewe unawakilisha Wamachinga. Ukiangalia mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu uliopita, unaona mabadiliko gani ya kisera na ya kimazingira ya kufanya biashara kwa wamachinga? Mambo gani mazuri umeyaona? Labda moja au mawili.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania. Ni kweli wakati mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan akitangaza wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga wapangwe kwenye miji, tulisikia uchungu sana, tukasema sasa tunarudishwa kule kule ambapo tulikuwa tunapata shida na kusumbuliwa na ndugu zetu askari wa miji na majiji. Lakini matokeo yake leo hata nikikaa hapa, ndugu zangu mnaoniona, mnaniona na mabadiliko makubwa, ninafanana fanana na nyinyi kidogo. Kwa hiyo tumepata mafanikio serikali ya awamu ya sita. Kwanza kabisa, baada ya kupangwa vizuri, tumeanza kuona fursa mbalimbali kwetu. Fursa ya kwanza ni hii leo kukaa na nyinyi katika eneo hili. Hii ni fursa kubwa sana kwetu. Tumekaa na mawaziri hapa leo, tumekaa na matajiri wa nchi hii hapa leo, lakini kikubwa zaidi tumekaa na makamu wa rais katika eneo hili hapa leo. Sisi wajasiriamali wadogo, ni fursa kwetu kubwa. Tumejifunza jambo kubwa, tumejifunza mambo mbalimbali hapa katika eneo hili hapa leo. Lakini katika mkoa wa Dar es Salaam mpaka sasa hivi, baada ya kupangwa kwenye maeneo yetu, sekta binafsi na taasisi za kifedha zimekopesha katika mkoa wa Dar es Salaam wamachinga takriban bilioni 2.2. Hivi tunavyozungumza wamachinga wana fursa bilioni 2.2 ziko barabarani kwenye maeneo ambao wamachinga wamepangwa vizuri. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwa niaba ya wamachinga wote nchi nzima kumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fursa aliyotupa Awali wakati akichukua madaraka tulikuwa kama vile hatumuelewi, lakini kwa sasa tunamuelewa kwa sababu ametutengenezea fursa kubwa kabisa wajasiriamali wadogo katika taifa hili. Tumetambulika, tumepewa wizara tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu. Mheshimiwa Rais pale Ikulu jijini Dar es Salaam alitukabidhi wizara maalum. Kwa hiyo tunawajibika kwenye wizara maalum, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Kwa hiyo tunajisikia faraja sana kuwa na mama yetu mlezi, mama yetu mpendwa ambaye ametupa mafanikio makubwa, ametuletea fursa. Tena niongezee katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ninaamini alituahidi, ametuwekea mkono, anatuwekea mkono wake. Tuna SACCOS ambao tunatarajia baadaye inaweza ikawa benki ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam kama sio taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunajivunia sana uwepo wa mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu.
Asante, asante. Asante. Asante sana, asante sana Steven.
Asanteni sana.
Asante sana. Kevin, representing Mheshimiwa Koka as part of SF Group, what have you seen as positive changes over the last 1.5 years or so?
All right. Kwanza asante sana moderator. The changes, my name is Kelvin Koka. I'm one of the directors for SF Group. SF Group is a family and a local owned holding and investment company representing various interests in different sectors. We touch various sectors in the economy, and during the 18 months tumeona mabadiliko mengi sana, hasa kwenye policy change na mindset ya viongozi wetu serikalini. Inclusion ya private sector imekuwa kubwa sana, na the witness au ushahidi mkubwa ni siku ya leo, Tanzania Private Sector Day. Ya tumeona kwamba private sector wamekuwa wakihusishwa kwenye miradi mingi sana ya kimkakati, na hii ni dira moja kuonyesha kwamba the focus ya nchi ni kwamba ni kushirikisha na kuwaza kuwapa nguvu private sector kuendesha uchumi wa taifa. Lakini pia unaweza ukaona kwamba in the 18 months the economy yenyewe imeweza kuchange, ku open up a little bit with opportunities, na participation ya local Tanzanian companies imeongezeka sana. And this is something whereby the government, lakini pia na TPSF inabidi ijivunie because they have been able kwenda mbele na kusema wazawa wanaweza. So we are able to go forward and be able to participate in the economy in full range. So those are the things that I see for the 18 months. Thank you.
Thank you so much. Asante sana, Kevin. Very succinct submission. Now, they usually say, whenever you are given an opportunity to appreciate, it's also an opportunity to ask for more. Whenever you appreciate, you ask for more. So, going forward, looking ahead, what is one thing that you will request the government to do more of to enable you operate even better, attract even more investment to the country, and contribute to the economy a lot more than what you are doing now? Randomly, I start with Jesper. I know I could see you are still thinking, but please give us your quick thoughts on behalf of the EUBG.
Yes, thank you. Thank you very much. I had an interesting, well, we had an interesting dialogue a couple of days back with some members, and one member brought up the subject skilled labor. Now, a lot has been done about skilled labor, and certainly from sort of higher educational institutions. But as we are industrializing and growing for that end, there was a need that there would be a little bit more emphasis, maybe, for training people sort of in the roles of mechanics, of carpentry, and the likes, because we can see that there is going to be a big, big need for those people as well. So I think that is something which I would put as a number one.
Thank you. A lot more investment in skills development. Denson, I'm just picking randomly, not in any order. Any reflections or ideas going forward?
Yeah. Asante sana John Ulanga.
Mimi kwa niaba ya GSM Group ningeomba serikali iendelee kutuamini zaidi sisi wafanyabiashara wa hapa nchini. Nimemsikiliza Makamu wa Rais kwa makini sana, zile pointi zake 8 alizotuelekeza. Utaona mojawapo inaongelea local content. Mkituwezesha sisi wafanyabiashara tuliotangulia, na sisi tutawasaidia wale startups, na ndio tunapanua wigo wa ajira na kukuza uchumi hapa nchini. Asante sana.
Asante, asante Benson. Local content, and I know the Ministry of Investment, Industry and Trade is in the process of preparing a local content policy. So who wants to go next? Yes, please.
Yes.
I see you have well-prepared notes, but just pick some few from the notes. Please don't make a whole speech.
This will be short. This will be short.
Please.
And coming from the example of Turkey, Turkey in the 1960s and 70s decided to invest in medium and small size enterprises, big time. And the government was supporting industrial organized estates. If all these industrial people were coming together, the government was giving them a lot of means, free land, some cheap financing, so that they would prosper. And when you look at today's Turkish economy, almost 90-95% is undertaken by small and medium-sized enterprises. So I think it's a very important thing to grow small and medium-sized enterprises that can easily adapt and quickly adapt to the changing economical conditions in the world, change their production, change means of the methods of production, even the products. And the government should continue in investing in the bigger infrastructure. You need connectivity with the rest of the world. But the operation of this infrastructure, you can easily use the private sector. And you don't need large-size companies to do that, to maintain and to make sure that the infrastructure stays in good condition to operate for many years. And just one final remark. I believe that Tanzania is approaching its golden era. In economy, when you have an average young population, when they reach the working age, that's your golden era. And I believe that Tanzania, with its young population and sizable population, is approaching its golden era. So please prepare for it. And the government should, I believe, invest heavily in technical education to create the middle technical people that needs to work in industries and to develop technologies. All the sectors require that. So that's my advice.
Thanks a lot, Adam. Support SMEs, infrastructure, including bringing in private sector for PPPs, and number three, and education. Thank you. And absolutely. Gagan, you also said you forgot to highlight some of the changes you have seen, but also looking forward, what do you think, what's the most important thing that you think the government should look at?
See, first of all, you asked me the 18-month changes. What is this? Everybody faces is smiling. What you need more change in the country? Now everybody is happy and the country is growing. So that is the first symbol of the biggest change in the country last 18 months. Everybody's encouragement and our Her Excellency, Mama President, she is traveling all over the world to promote Tanzania. A lot of investors are coming. Now the eyes all over the world, even from India, China, all over the world are looking at Tanzania. Because people, as a private sector, the private investor need the confidence only.
They are not looking for some support. They are looking for the confidence, and that we are 100% getting from all over the government here now. So that's why everybody is face is smiling. And I also agree with the Adam regarding the small scale sector is the backbone of the country and the growth of the whole country. So the government should more focus on the small scale sector, numbers of the industry people more, not only the big industries. The small scale sector, they come with the small, small projects, and the millions of the small entrepreneurs, they come forward. That will be the bring the biggest change in the country. So my request to our Honorable Industry Mr. Mama Kijazi sitting here, this is we have to focus on the, especially my focus, we are okay, we are doing the big industries, but the small scale and medium size of the industry should promote by the Tanzanian people. And I am working on that. I am working on that. We already started the 2 cashew nut factories, and the rest 98 factories coming in the next 1 year, and those all factories belong to from the Tanzanian people only. So that is a very strong subject to how to make Tanzanian young entrepreneurs and create Tanzanian entrepreneur is the most important thing. Not looking for always foreign investor like me and Adam or other people. We have to make strong the local Tanzanian BA industry people, BA entrepreneur is strong. So that is my request to the Mama, he please focus on that. Thank you very much.
Thank you so much, Gagan. Mr. Huang, looking forward, Jensen, what would you like the government of Tanzania to do for more businesses from China or more investments from China to come? What do you think the government of Tanzania can do more of?
Yeah, I wish to quote, there's a statement from Her Excellency when she made a state visit to Oman. Her Excellency said that my government's policy is to let the government govern, but make the private to do business. So I think now, as Her Excellency has already opened up the country, and a lot of opportunities has come up. Tanzania naturally is a very good country in terms of natural resources, location, and with good people, and now with very conducive for business environment. So we as a Chinese community, we are very confident that the cooperation between China and Tanzania will be enhanced. During this state visit from Her Excellency to China, China-Tanzania relationship has been upgraded to comprehensive strategic cooperative partnership. So I think China is a very big market in terms of agriculture, these food products, and natural resources. And also, China is the world's largest manufacturing base. There are a lot of products can come up to Tanzania. And during this visit, there's a very good also achievement that Tanzania's 98% of the products entering to China will be zero tax, zero tariff. So I think the cooperation between Tanzania and China will be greatly enhanced, and the trade will be greatly enhanced, and also the investment as well.
Thank you so much. Judith, the one thing in a minute, one thing that you think the government can do more of to help companies like yourself to even increase your level of investment in Tanzania.
Thank you very much. I have 5 suggestions.
Nina mambo matano ambayo ningeomba serikali ifanye kusaidia biashara ambazo ninazifanya. Kwanza, kwenye logistics, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iangalie jinsi ambavyo magari yanaweza kusafiri moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka landlocked countries bila kuwa na vikwazo. Na nashukuru kwamba waziri wa uchukuzi aliongelea kuwa na barabara ambayo itatoka Dar es Salaam moja kwa moja inaenda nchi za nje bila magari kusimama. Hiyo ni upande wa logistics. Kwa upande wa bandari kavu na maendeleo ya bandari, tunaiomba serikali ijue kwamba sisi tupo kama local investors. Kwa hiyo wakati ambapo inafanya mipango ya kubinafsisha au kuwaweka wabia wa kutoka nje, wakumbuke sisi pia tunaweza kusaidia katika kuendesha shughuli za bandari efficiently. Tatu ni kuhusu climate change. Climate change tupo, tunaomba serikali tusaidie kuspeed, kuharakisha process kupitia kwenye mabenki na benki za nje ili tuweze kulinda mazingira. Nne, katika biashara ya madini ilizoeleka kwamba ni foreigner tu wanaweza kufanya hizo biashara, lakini sisi tumeingia kwenye hiyo biashara na kuna policies ambazo zilikuwa zimeandikwa tu kwa ajili ya foreigners na ikasahaulika kwamba watu wa kawaida wa Tanzania wataingia katika hiyo biashara. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa Wizara ya Madini pamoja na Tanzania Revenue Authority waangalie kwamba hizo siasa zinakidhi mazingira mazuri ya sisi kuweza kufanya biashara, kwa sababu tunajua sisi ni Watanzania na lazima tuenjoy baraka Mungu alizotupatia katika nchi yetu. Tano, ni kuhusu ukuaji wa biashara. Ili biashara ikue inahitaji mitaji mikubwa. Sasa kuna policy ya BOT na ya Tanzania ambayo inazuia benki kutoa mtaji mkubwa kwa kampuni zaidi ya kile kiwango ambacho kimepangwa. Sasa wakati ule wa kutoa ile hela ndogo ndogo kwa wafanyabiashara imepitwa na wakati. Ili tushindane na Wachina waliokaa hapa na watu wengine, inabidi na sisi tupewe hela kubwa, kwa sababu ndogo ndogo haitoshi. Unaona? Hayo ni mambo matano ya haraka haraka, kwa sababu sikupanga kutoa mapendekezo, nilikuwa nimepanga kutoa talk. I supposed to be a speaker for 10 minutes for something else. Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Jessica, any quick reflections from you going forward?
Well, thank you very much. To add on what Dr. Judith has said, that the government really needs to back up business people in the country, because you find out that they are entrepreneurs with big visions, but they are limited in terms of financing, which the country really has to look at. That's one. But number two, we really need the actual case studies. When we say that a certain amount has come in for youth or women, we really need to see those businesses come 3 years or 2 years. We need to have the real case studies of what has really happened, particularly when we talk about the agro sector, because we've been having issues in terms of having processed produces in our country for many, many years. Now, with the current Agenda 1030, we really need to see the fruits of that moving forward. And we also need to see more youth participation in policy making. You find out that youth have certain challenges which are not addressed, and there is no youth representation. So moving forward, We need to see youth representation in governments to be able to tackle the issues that youth entrepreneurs are facing in the country. Thank you.
Asante sana. Can you pass on the mic to Kevin before coming back? Mpe Kevin. One idea, Kevin. Just one idea of what you think the government could do more of.
Yeah, thank you again, moderator. Kwa upande wetu sisi ningesema kwamba tukiweza kupata mazingira mazuri ya biashara ambapo yana push kwenye soko huru na soko huria ambalo lina ushindani wa kweli, nadhani itasaidia sana kwenye kukuza uchumi. Kwa hiyo my wish ni kuona huko mbeleni kwamba tunapata a free market economy ambayo ni very competitive to all and in equal terms. Lakini cha pili, najua TPSF walisha presentigi agenda ina blueprint yao ya business sector. So kupitia TPSF, mwenyekiti, lakini pia na wizara husika, if we can take that blueprint na kuimplement, nadhani itasaidia sana wafanyabiashara wengi.
Asante sana.
Asante.
Steven, wazo lako, ungeshauri nini kwa serikali ili kuboresha mazingira ya biashara ya wamachinga Tanzania? Nini zaidi kifanyike?
Asante sana mwezeshaji. Mimi napenda kusema kwamba wafanyabiashara wadogo Tanzania wana changamoto nyingi, lakini leo ni shauri serikali. Bahati nzuri kuna watu wawili muhimu sana leo hapa kwetu. Kwanza kuna matajiri na waona wapo hapa, lakini pili kuna serikali naiona ipo hapa. Ni watu muhimu sana kwetu. Nini nataka kusema? Juzi tumeona serikali iliwaita wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza nyumba za National Housing kwenye miji, hasa kwenye jiji la Dar es Salaam. Tunatamani sana leo mwekezaji mmoja au wawili wakaja kwetu wakatutengenezea masoko kwenye katikati ya mji, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo. Zile nyumba ni za Watanzania, zile nyumba ni za kwetu. Kwa hiyo tunatamani tukaona mwekezaji akaja GSM akasema sasa nataka kuwekeza kwa wamachinga. Kwa mfano, akajenga nyumba moja tu pale Kariakoo ya mfano, kuchukua ile nyumba moja ya National Housing, akasema anaweka wajasiriamali 5,000 kwa mfano, akasema wajasiriamali 5,000, akakusanya kwa mjasiriamali mmoja kwa siku 1,000, maana yake anaweza akakusanya milioni 5 kwa day. Tunaweza tukapiga hesabu rahisi tu hapo tukaona kwamba huyu mwekezaji amewekeza kwa wajasiriamali wadogo wa machinga, kwanza akapata thawabu kwa Mungu, lakini pia akapata faida kwa wajasiriamali hawa ambao hawana uwezo wa kuwekeza kwenye sehemu husika. Kwa mfano, tumeona NSSF walijenga daraja pale Kigamboni, tunapita kwa baskeli tunarudisha zile fedha. Baskeli tunalipa 500, gari inalipa 2,000. Mnaonaje mlioko hapa Watanzania mkawasaidia Watanzania wenzetu kwa kuwekeza? Lakini niwaombe serikali, nimemwona dadangu hapa waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji, kwenye miji yote Tanzania naamini wamachinga wako, nendeni mkawekeze, nunueni nyumba kidogo mbili tatu. Sisi tuko tayari kuchangia kwa uwezo wetu kuhakikisha tunaendesha maisha yetu. Hatuwezi tukakopa leo, tumewekeza tunakopeshwa, lakini tunakopaje? Tuko barabarani, tunarejeshaje? Mgambo anapita anakamata mali zetu. Tuwaombe sana, na ndio maana nimesema leo nawaona matajiri wote mko hapa, naona serikali iko hapa, njooni muwekeze kwetu, tutalipa kadri vile mtakavyokuwa mnaona. Tutaweza kuchangia kidogo kidogo kwa miaka miwili, miaka mitatu, tutawalipa. Aminini hivyo, njooni muwekeze, tufanye biashara. Tunatamani siku moja tukipita kwenye madaraja haya yanayojengwa tuone kodi yetu, tukipita kwenye barabara hizi ambazo zinajengwa tuone kodi yetu. Hakuna machinga ambaye hatamani kulipa kodi, lakini hamjatutengenezea mazingira mazuri, pamoja na kutupeleka kwenye masoko hayo. Tunaona miundombinu kidogo inatusumbua.
Asante.
Njooni mtengeneze miundombinu, tuwe tayari kuchangia taifa letu. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, Stephen. Honorable Minister, participants, I think we've gotten a flavor of what the business community in Tanzania has to appreciate in terms of the changes they've seen over the last 1.5 years, but also we've gotten a flavor Of some of the recommendations and suggestions they are having going forward. Time allowing, we could have this conversation for the next hour or two, but time doesn't allow. But it shows the importance of continuous dialogue between government and private sector. It was a pleasure having you. Asanteni sana for your contribution. Thank you so much.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba jukwani tafadhali. Meza kuu, nyinyi ndio mtakuwa na heshima ya kutoa tuzo hizi. Mabibi na mabwana, kama nilivyotangaza hapo awali, tunatambua Outstanding Business Associations kwa maeneo yao. The first one, the Tanzania Startup Association. Tuwapigie makofi. Let's celebrate each one. Tuwashangilie kila mmoja. The Tanzania Startup Association. Please raise your hand if you're coming through. Come up, come up, come up. For advocating for favorable policies for startup. Tuzo hii umahiri kwa wafanyabiashara. Taasisi yao inajulikana kama Tanzania Startup Association. Hawa ni watetezi, unaweza ukasema, wa sera bora kwa ajili ya startups, kwa wale wanaochipuka. Karibuni sana. The next one, Tanzania Women Chamber of Commerce. Tuwapige makofi mengi sana. The Tanzania Women Chamber of Commerce. Naomba mnaokuja kuwapongeza basi hata muwe na vigelegele ama hata muwe na kamera mpige picha. Mtawapokea basi kwa shangwe. Hongereni sana the Tanzania Women Chamber of Commerce. Next, Agriculture Council of Tanzania. Karibuni mbele tafadhali. Mko wapi? Naomba niwaone. Mikono juu tafadhali na makofi tafadhali. Yes, there you are. Agriculture Council of Tanzania. Welcome. Karibuni sana. Naomba hivi sasa kidogo kiitifaki, mnaweza mkapanda kushoto ama kulia na mkashuka kushoto ama kulia ili tuwe tuna mlolongo mzuri. The Agriculture Council of Tanzania for advocating for increasing budget allocation for the agriculture sector in the year 2022-2023. Watetezi hawa waliotetea kuongezeka kwa kiwango cha budget kwenye sekta ya kilimo kwa mwaka 2022-2023. Next, Tanzania Food Processors Association. Tanzania Food Processors Association. Mko wapi niwaone tafadhali? Karibuni Tanzania Food Processors Association. Hata mkono nione mnakuja mbele tafadhali. Yes, wakina mama karibuni sana. You're doing very well. Tunakutana kwenye vikao vingi sana, napata sifa nyingi sana.
Wasindikaji wa kina mama, hongereni sana. Na wakina mama wamependeza sana jamani, tuwapigie makofi. Naomba usher wa kiume mmoja aje asimame hapa awe anatoa mkono tafadhali. For establishing industrial parks for small and medium enterprises. Kwa mmetengeneza maeneo maalum ya biashara kwa wale wafanyabiashara wakati wadogo na wakati. Hongereni sana. Mkisikiliza hadithi zao zinatia moyo, ni eneo la kuwekeza haswa. This is an area to invest in. Ladies and gentlemen, the Tanzania Food Processors Association. Next, Tanzania Bankers Association. Where are you? The Tanzania Bankers Association. Karibuni mbele, the Bankers Association of Tanzania. Wakina mama wanapishana jukwani hapa. Tanzania Food Processors Association for establishing Tanzania Bankers Association for enhancing financial inclusion in the private sector through promotion of what's more important than financial literacy, elimu ya fedha na uchumi kwa ujumla. Hongereni sana. Next, Tanzania Chamber of Commerce, please, shuka taratibu. Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Trade. Mko wapi jamani? Naomba nione mkono mnapokuja kwa furaha. Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Trade. Wow. Oh. Naomba niruke hii. Au wako hapa? Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Trade. Come on, come up. Mnaweza mkapita kwa kulia. TCC IT for facilitating exportation of goods. Uchumi bora ni ule ambao una uwiano mzuri kati ya bidhaa tunazoingiza ndani ya nchi na haswa bidhaa tunazotoa na kuuza nje ya nchi. Asanteni sana kwa kuwezesha biashara ya uuzaji bidhaa nje ya nchi. Next, Confederation of Tanzania Industries, CTI. Karibuni, karibuni wana CTI. Hongera sana. Just recently concluded the PMAYA, the President's Manufacturer of the Year Awards. Now you're receiving your own award. Congratulations, Confederation of Tanzania Industries, for promoting industrial development. If you are one of the winners for PMAYA, please raise your hand. I know you must be in the room. Were you one of the winners? Yes, congratulations. Good to see you on stage. We had a fantastic event. Confederation of Tanzania Industries. And now let's move over to a wonderful part of the union, Zanzibar Chamber of Commerce. Tuwapige makofi, Zanzibar Chamber of Commerce. Are you in the house? Are you here, Zanzibar Chamber of Commerce? Yes, you are. Kaka, pita hapo. Pita hapo, pita hapo. Zanzibar Chamber of Commerce for advocating for an enabling business environment in Zanzibar. Without a doubt. Kabisa. Zanzibar Chamber of Commerce. Go to Zanzibar. Go to the chamber. Go to ZIPA. Mheshimiwa Waziri kule wawekezaji naye ni mchapakazi. Next, Tanzania Freight Forwarders Association. Karibuni mbele. Hongereni sana. Tanzania Freight Forwarders Association. Where are you? Tanzania Freight Forwarders Association. Naomba niwaone basi kwa mkono au mnapotokea. Are you here? Hata mwakilishi? I'm going to call the next one. Tanzania Horticultural Association. Horticultural Association. I hope this business is back in line. For promoting export of horticulture produce. Are you here? Yes, you are. Good to see you. Is business good? Excellent. Good to hear that. Na sasa tumewakosa wamoja tu, Tanzania Freight Forwarders Association. We move to taasisi za serikali zinazowezesha biashara. Tanzania Revenue Authority, TRA. Karibuni mbele tafadhali wana TRA. Where are you? Mko wapi wana TRA? Wana TRA. Tuwapigie makofi. Are you here? Yes, you're here. Bwana Kayombo, ningeshangaa nisingekuona. Karibu sana na idara yako ya elimu. Karibuni wana TRA na Zanzibar Revenue Board. Zanzibar Revenue Board, naomba mje mbele tafadhali. Naomba mje mbele wakati wa Tanzania Revenue Association wanapanda. Pandeni ngazi mpaka juu. Hebu ile ya Zanzibar nyingine tuwape Tanzania Revenue Board. Ile chemba ya Zanzibar tuwape Revenue Board ya Zanzibar. Nadhani ofisi zao ziko mbalimbali unavyokumbuka mji ulivyo. Zanzibar Revenue Board, mtaomba mwapokelee na chemba. Wapo? Oh, okay, come up, come up, come up. Karibu sana. Karibu sana. Business Registration and Licensing Agency, BRELA. Yaisa Godfrey, yes, Chief Executive Officer. Upo ndani ya ukumbi? Karibu kaka. Karibu kaka. Kuna ile ya Zanzibar Chamber. Haya, zile za Zanzibar zimeshakwenda Zanzibar. Naomba niwakaribishe kutoka upande wa pili, Zanzibar Business and Property Registration Agency. Mkurugenzi, karibu sana, tafadhali upokee. For supporting and facilitating private sector business. Business Registration and Licensing Agency, BARA. Now in Zanzibar, the same, the Zanzibar Business and Property Registration Agency. Karibu mkurugenzi. Karibuni sana. Wakati kwa upande wa pili wa muungano, taasisi za serikali zinazofanana kiutendaji zikipokea every day, in and out. Yes, you can pop on the occasion, it's worth it. The Tanzania Investment Center. Naomba niwalete mbele, tuwapigie makofi mengi sana. Karibu sana mkurugenzi, upokee kwa niaba ya Tanzania Investment Center. Every day, non-stop investment meetings continue.
Wakati huo Zanzibar Investment Promotion Authority, ZIPA, I mentioned you. Karibuni sana mbele ZIPA. Mabibi na mabwana, let's put our hands together to these two fantastic organizations. The gateway to Tanzania, the one-stop center for doing business in Tanzania. And just yesterday with the UNDP, we opened a website and a roadmap for business in Tanzania in 5 specific areas. I should know that. I was there. Congratulations. TPSF had a big hand in it as well with the government and the investment ministry. Karibuni sana. Zanzibar, are you here? Yes. Good to see you again. Naona huondoki bara. Karibu tafadhali ukapokee tuzo ya Zanzibar. Business is done with standards. Now Tanzania wants to reach the highest. Tanzania Bureau of Standards for supporting and facilitating private sector business. Tupige makofi mengi sana mabibi na mabwana. Ladies and gentlemen, the Tanzania Bureau of Standards. Karibuni mbele. Tanzania Bureau of Standards. Talking about gateways, whether it's air, it's land, it's sea. Ladies and gentlemen, for supporting and facilitating private sector business, leo hapa, Tanzania Ports Authority for outstanding as one of the outstanding government agencies in business facilitation. TPA. Tuwapige makofi mengi sana TPA. Karibuni mbele. TPA, karibuni sana. Wakati picha hii inapigwa hapo mbele pia tukiwa na naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mary Francis Masanja. Mheshimiwa, katika eneo la utalii vipi? Tuwachenge, mbona naona kama mmechangamka sana? Hatuna leo, lakini taasisi zenu zote nazo zinastahili pongezi chini ya usimamizi wenu. Fanya kazi nzuri sana na TTB. Biggest Investor Conference ilifanyika Arusha not too long ago, na Mheshimiwa Kijaji ulikuwepo pia. Sasa naomba tuwapongeze wadhamini wetu. Silver sponsors, Equity Bank. Please come forward. There you are. Equity Bank. Please, karibuni mbele. Very dynamic, young and dynamic. The average age is 25. You're all very young, huh? But super executives. May I call upon Geita Gold Mine. Geita Gold Mines, are you here? Wakati hii kitu yanapata. I don't see movement from Geita. So I'm going to call upon Group 6. Group 6, please come forward. Group 6, welcome. Thank you for your presentation during the panel. Thank you for your trust in the sixth phase government. And they're running for it. Put your hands together, ladies Uajiri. Hongereni sana. And now, in quick succession, all our bronze sponsors. NMB. Where are you, NMB? Come up. Advent Construction Limited. We're doing this pretty quick. So many sponsors in the bronze category. Advent Construction Company Limited. Mkisikia jina lenu naomba mlipuke kwa furaha. Kama una bank nao, unafanya nao kazi, ni mteja, shangilia tu. I went to a wonderful restaurant yesterday. Levant, where are you? TCC. TCC. Ambapo anatokea makamu mwenyekiti wetu. GGM. As you come to the stairs, we'll just check on you. Serengeti. DCB Commercial Bank. DCB Commercial Bank. You need a whole revamp this year, DCB Commercial Bank. Congratulations. And I hope you go to greater heights. CRDB Bank PLC. Wana CRDB mpo. You guys are good with the marathon this year. Can I see you jog over, CRDB? Interconsult. Interconsult. Karibuni sana, Interconsult. Slowly becoming a business name in Tanzania. Wentworth. Wentworth. Karibuni mbele tafadhali sana. The change in name, I hope people are picking it up. Wentworth. Karibuni sana. Withstanding the test of time, our Coca-Cola. Coca-Cola. Norplan, Norplan, please come forward. Thank you very much to all our sponsors. You can see them clearly displayed, but this is our show of appreciation with the honorable ministers in our chair. K4S Security. K4S Security. Karibuni mbele tafadhali. It's a very competitive market out there, but you stand out. Congratulations. Thank you for being our sponsors. Masai Watchers. Masai Watchers. Karibuni sana. Let's put our hands together to Masai Watchers. Karibuni mbele. Calling on GBP Tanzania. Taratibu taratibu mje pamoja. GBP Tanzania. GBP Tanzania. This is GBP Tanzania Limited. Grumeti. Ladies and gentlemen, put your hands together for Grumeti. The People Station is under Clouds Media Group and Television. Karibuni sana wana Clouds Media Group. Calling on SF Group. SF Group. Karibuni sana. Thank you very much. Came out in numbers. Calling on Multi-Cable. Multi-Cable.
Multi-cable, please come forward. Where are you? Left or to my right? Multi-cable. Ladies and gentlemen, at a crucial time in need of energy, let's applaud our bronze sponsors, Songas. Karibuni sana Songas. And finally, Tanzania International Containers. Tanzania International Containers. Everybody who has won tonight. Ngoja kwanza niangalie ratiba yangu vizuri, nisije nikawa naharakisha mambo. Lakini kama ni vyeti, acknowledgements na tuzo tumetoa. If I've called you three, please come through. Grumeti, Clouds Media Group, SF Group, Multi-Cable, Songas, Tanzania International Containers. It's a little bit jumbled on the stage, but everybody will get theirs. It's just part of us being a little bit happy tonight. Can I request all the winners tonight to come forward? All of you, come with your trophy. Washindi wote, rudini jukwani tafadhali, wote kwa pamoja. Washindi wetu wote, come up. Sponsors, come up. All of us, come up. Let's have a big stage together. Washindi wetu wote naomba mrejee jukwani. Njooni na tuzo. Yes, with your tuzo kama unayo. Come up, come up with it, come up with it. Come up. Hold it up. Be proud about it. Now, if you're my height, also come up, your group one. Just for the color of your dress. Come up. Tafadhali sana. I saw you come up. Are you ready for a group picture? If you're my size, come mbele. If you're John Ulanga's size, stand at the back. Wale wenye kimo changu, karibuni pembeni, karibuni pembeni. Kushoto na kulia. Where are all the winners? Mbona umewahi wewe? Mbona umewahi? Ladies and gentlemen, at the very first Tanzania Private Sector Day 2022. Is it the first? Ni mara ya kwanza. Why do I always get to do the first one? It's not good business for me. But it's been great business for everybody in the room in the year 2022. God bless us so that 2023, when we meet here, we have better, bigger, greater stories to tell in business and doing business in sustainable Tanzania. Ladies and gentlemen, if you are a winner tonight, lift up your trophy. You deserve it. You lead the way. Smile and say next year, we are coming back stronger and better. Wow.
Congratulations to everybody. That was a really big picture. And congratulations, golden confetti for you. Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa Mawaziri, Mwenyekiti, our main sponsors, naomba niwarejeshe kwenye kiti tafadhali. Sasa tunaendelea na burudani na tunakwenda pia na chakula. So the ceremonies on the stage are done. Bahati Band, Nandi.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache, nitapona mdogo mdogo, niache nende salama, we niache, niache nende salama. Napona, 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 yananitoka macho nikikuona kwa mbali, nakosa usingizi usipokuwepo silali, na vyote ulicho nacho sijapata silali, utanifanya chizi kama utakwenda mbali. It's you that I have in my mind. I don't look for passenger, only you, I need you right now. Nibebe kwenye tenga, maana mapenzi yako yananielemea, uliposhika kama endelea, penzi limesimama wekidedea, mpaka navyonipea, maana napokuona wewe nikipata penzi lako wewe, maana napokuona wewe nikipata penzi lako wewe. Yeah. Ay, ay, ay. Nitacheza rumba, nitacheza chakacha, penzi lako tusije kanacha, maskasha fungwa na macho na papasa, sone kwako pelekapo nafuata hani, sije nipa kilio, sije ndio mwenzako kwako tabani, tusifanye marudio yale matukio kama zamani. Nipoze, niliwaze, unigize kama zeze, kupoze, uniliwaze, panapokosa unieleze. Bye, bye, usije ukasema kukukosa sitoweza, usije ukasema bye, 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 bye.
Wakiuliza boy, mwambie mimi ndo friend sasa. Kigoma mwisho rel, mimi ndo stand up. Hizo za kuambia tuna trend haswa. Na sasa yuko na kibeni tunaletea pacha. Wazee wangu, wanasema kwamba wewe ndo mali yangu. Sasa siwezi lala peke yangu, majirani wajue. Mimi nimesema pipi ni maki. Okay, waiter leta glasi ni kati.
Afu DJ weka mziki tu wake, na ukipiga mangoma rushe na bibi yake.
Walisema natania mashimshim. Thank you so much.
Yes, sir. Machozi yangu yote yamalizika, mie nitalala na nani? Wewe unaenda. Bass guitar, bass guitar. Mie mpaka ni mawazo, oh, oh. Hapo naniacha, oh, oh. Na kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Kosa sina, sinaga, una nioneaga imani yangu hayamini uongo sana. Bass guitar. Yeah, kosa sina, sinaga, una nioneaga imani yangu Baba hayamini uongo sana. Kama ni mapenzi ndiyo haya, naona bora nikimbie, naona sura ya furaha, iweje leo nibadilikie? Nimechoshwa vituko, vipigo, majeraha, kila siku mpenzi wako. Kwa nini unithamini? Siri ya nini, nini hasara zako? Siri ya nini, nini faida zako? Siri Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu.